हमें तो लगता है जो अरबी है।
कैसे पता तुम्हें? अरबी में ही नहीं आता है क्या?
Alright. Asante sana tena maridadi zaidi na tena para pa basi bila shaka ni bila kupoteza wakati. Ndipo sasa tunakuja kuanza picha yetu design kama hii, huku tunakuja kumpata para pa basi kijana Aristar kwenye sinema, jina lake ni Govinda.
बस नहलाना धुलाना, अस्तबल की सफाई करना, घर लौट जा।
Ala, alikuja kufahamishwa na babake. Hii mambo ya kuwa pale sasa unakuja kuiza ni kusumbua sumbua pale ufanyi kazi. Ni kitu na ambacho sasa pale pa basi babake anakasirika zaidi. Manake kijana pale pa basi imekuwa kila wakati anazubaa na kadhalika. Wao huanga wanakuja kuweza na kulisha mafarasi. Unaona? Babake yeye huanga anakuja kuweza na kulisha para pa basi ukipenda ni farasi ya ardhi. Alright. Aliweza ni kucheki na akaona para pa basi kamanzi fulani, kamanzi na ambako kanajulikana kwa jina para pa basi Janaki Devi.
Devi.
Janaki mwenyewe para pa basi ndio huyu, na alikuwa para pa basi na jamaa kwa jina ukipenda Raja.
पहले कभी नहीं देखे राजा जी को।
Kocha kamuuliza, hey, namna gani bana? Hey, utaongeza kale mno. Huh? Na kumbe huyu ni manzi ambaye ni binti ya chief. Unaona? Huyu ni binti para pa basi bila shaka ya Landlord. Huyu ni binti yake para pa basi ukipenda Landlord, ambaye sasa para pa basi yako ardhi. Alright. Asante sana Tina pabasi bila shaka punzi Tina punzi kabisa.
दालचीनी और काली मिर्च
Walikuja kuweza para pabasi ni kubonga huku jamaa akaweza ni kufahamisha manzi. Hey, ni muda mrefu sana sijaweza para sasa ni kukuona.
औकात में।
Lakini akaambiwa kwamba na keti sasa itabidi sasa para pabasi uweze ni kuachana na mambo. Lakini wakati huo huo, wakati manzi ya makoma na keti anakuja kuweza ni kuchomoka, kumbe sasa kuna farasi fulani, farasi namba sasa para pabasi ilianza kuleta kunyeta. Cheki maneno. Huku unaona para pabasi jamaa wao wenyewe huanga wanakuja para pabasi bila shaka ni kuweza kulisha mafarasi. Babake amepewa kazi na malandlords ambao sasa para pabasi ni wa kutoka upande wa Uingereza. Wanakapara pabasi ardhi hizi, lakini hapa ni kwao nyumbani, lakini wanafanya kazi kama wafungwa. Unaona? Licha kwamba na kiti inaonekana kwamba wako na freedom, lakini hawana freedom ya kutosha. Juu sasa wanakuja kuweza na kurudi wa para basi bila shaka na kile kikosi hapa basi cha wale basi Waingereza. Wakati huo aliweza para basi ni kumgonga farasi, farasi naye sasa kama kutoroka, lakini jamaa akaweza ni kudandia yule farasi kidogo hivi akafunikwa para basi kwa macho. Kijana wetu akafunikwa kwa macho. Oye yai, atafanya nini maskini wa Mungu? Yule farasi akakuja na kisha akaruka na kisha para basi bila shaka kuweza ni kuchomoka. Salala, yule farasi akaweza ni kuchomoka stara kama hiyo, naye manzi kwanga kwa ardhi hizi anamcheki tu jamaa wetu akiweza ni kucheza cheza para basi na farasi stara kama hiyo, lakini si ati jamaa anacheza na farasi na kumbe sasa kuendesha farasi kama wewe ni mwana Tamir ilikuanga sasa para basi hiyo ni hatia. Unaona? Kuendesha farasi kama wewe ni mwana Tamir manziri kuanga sasa ni hatia uoleleaji. Na kwa hivyo ikasemekana kwamba na kweti sasa jamaa kwa sababu ameweza ni kuendesha pale sasa ukipenda ni farasi, hayo sasa ni makosa, makosa makubwa sana tena zaidi kwa sababu ya kuendesha farasi. Kwa hivyo alikuja kuweza ni kutandikwa babake para pa basi huyu manzi babake mwenyewe sasa ndio huyu huku jamaa alikuja kuweza ni kutandikwa, kisha na maana akaweza ni kuendesha farasi.
काला चश्मा पहना था ना?
Lakini manzi alikuja kumwambia babake, sidhani para pa basi kuna makosa.
चलो।
Maskini wa Mungu, jamaa wetu tunatandikwa stara kama hii.
वफादारी को इनाम और गलती की सजा।
Akaweza kuulizwa, unasikia vizuri nikitandika huyu mtu? Manzi anamwambia Vavarai, dadi, hii maneno para pa basi ya kutandika watu bana, tutaacha lini?
Thing at all.
जानबूझ के नहीं ले गए थे।
Jamaa anajaribu kusema farasi alikuwa anatoroka nikaweza nikumshika.
और नहीं
Kama angeenda peke yake pale sasa ingekuwa ni story nyingine, lakini nimeweza kumcontrol na nikamregesha. Babake alikuja kuweza nikuomba huko, akaweza nikumwambia Vavarai, tafadhali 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 sana tena zaidi na kuomba uweze para pa basi bila shaka nikukubali mtoto wangu asije para pa basi akatandikwa tena.
दीवाने हैं घोड़ों के।
Oyeyai. Wao wanaishi para pa basi upande wa Busar. Huu mtaa unajulikana kwa jina para pa basi Busar.
चलो।
Manza akafahamishwa sasa anaweza kwenda.
Kisha sasa jamaa wetu aweze ni kuchukuliwa. Ameonwa wo venye hujawahi ona. Jamaa ameweza ni kuona wo ardhi. Jamaa ameweza ni kuona wo manze venye ambavyo sasa hujawahi weza ni kuona sasa. Alright. Na unaona kwamba na kiti sasa wakoloni wao wanaweza para pa basi bila shaka ni kuishi maisha matamu. Wanaishi para vizuri. Na inakuanga wakoloni the whites ndio tu namba sasa wangeweza ni kuendesha nini? Farasi. Wao ndio tu namba sasa walikuwa na haki ya kumiliki para farasi. Raia wa kawaida hawangekubalishwa kwa namna yoyote ile kuweza ni kuja kumiliki kitu kama vile farasi.
Finds a new toy to play with.
Why? Na kwa hivyo sasa walikuja para pa basi bila shaka ni kuweza ni kubonga razu hizi. Asante sana.
Hi, protection for me.
Hapa kuna kajamaa fulani kwenye ukipenda para pa basi James. James mwenyewe ndio huyu. Na James yeye mwenyewe ni mtu na ambaye sasa ni prince, lakini anakuanga na tamaa zaidi.
You see, Janaki?
Anakuanga na tamaa zaidi na anakuanga para pa basi na tamaa sana hata ya kuja kuweza ni kumua manzi wetu Janaki. Janaki para pa basi ni kamanzi na ambako sasa unasikia kwa maana kitu ni kamanzi karembo zaidi wa shalala. Lakini James yeye huanga anataka para wakati moja aweze ni kuruhusiwa akuja kuweza sasa ni kumua Janaki. Lakini manzi alikuja akamwambia Babarai, hebu kuja nikuambie kitu. Wakaweza ni kuchomoka star kama hiyo aweze ni kubonga washalala. Naye jamaa wetu sasa alikuja sasa kushughulikiwa para pa basi na sistake. Sistake para pa basi mwenyewe ndio huyo. Na mamake pia alikuanga mtaa huko alikuja kumshughulikia jamaa. Na unasikia kwa mwanaketi jamaa ile kuumia na ambayo sasa ameumia. Ile kuumia na ambayo sasa para pa basi ameweza ni kuumia.
चढ़ा चढ़ा आलम की
Manzi ni kuumia ingine na ambayo sasa hujawahi weza ni kuona.
कर यहाँ से मजूरी कराने।
Washalala. Alright.
या कोई तो रोको इन जमींदारों के जुल्म को।
इसलिए चुप रहने में भलाई है, वरना हमारी बारी आ जाएगी।
Moni alikuanga para pa basi yako mtaa. Huku pia babake jamaa wetu alikuanga kwa ardhi hizi. Lakini wakati huo huo waliweza na kuchukuliwa sasa para pa basi kuweza na kupelekwa katika pale ambapo sasa wanafaa kuja kuweza na kufanya kazi ya slavery. Unaona? Wanafaa kwenda kufanyishwa kazi ya uslavery ardhi hizi. Wanafaa kwenda para pa basi kufanyishwa kazi ya uslavery na hiki kikosi cha wakoloni. Alright. Kare kamwende na ambako sasa ni kamsaliti kakaweza kutuma kuru upande wa Ravash, kaweza sasa kuambia watu waweze na kuharakisha juu wamekuwa wakienda polepole. Unaona, wanachukuliwa pamoja na mifugo zao, wanapelekwa pale pa basi kuweza ni kuteswa. Maskini wa Mungu. Kisha hapa kuna jamaa fulani kwa jina kipenda Isa. Isa alikuja kufahamishwa na babake, huu ni wakati na ambapo sasa unafaa utoroke.
अम्मा और हमारे लिए।
Akaweza kufahamishwa kwa manaketi sasa, when you are free, hapo ndipo tutajua kwamba naketi familia yetu iko na freedom. Juu sasa tukikukamata tukiwa mateka wote, mazi hii ni mambo gani? Lan go. Kijana akaweza ni kuepa. Kijana akaweza ni kuepa. Babake alimwambia aweza ni kuepa. Punde si punde, ai, akaonekana maskini wa Mungu. Rasha rasha za marisasi zikaanza, rasha rasha za marisasi zikaanza. Pale alianguka akakamatwa. Nani alimkamata? Kikosi cha waasi. Kikosi cha waasi na ambacho sasa kimekuwa kimechoshwa na uongozi wa hawa magaidi. Hiki ni kikosi cha waasi ambacho kimechoshwa na uongozi wa wale magaidi. Kwa hivyo kufumba na kufumbua macho ali kuingilia sasa kijana Vikram Sina. Vikram Sina na kikosi chake cha waasi wakakongorea sasa. Vikram Sina pamoja na kikosi chake cha waasi wakakuingirisha sasa, ikawa ni kitanzi. Ikawa sasa ni kitanzi. Ngai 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 ngai. Chek maneno. Ni kujaribu kuweza ni kuokoa wale mateka. Ni kujaribu kuweza ni kuokoa wale mateka. Sasa Vikram Singh hii inakuwa para pabasi ndicho kibarua chake. Hicho kinakuanga ndicho kibarua chake cha kuweza ni kuhakikisha kwamba naketi watu na ambao sasa wanachukuliwa kama mateka wanakuja kuweza ni kuokolewa. Ikawa sasa ni kitanzi. Aya, cheko maneno. Hapa ikawa ni kitanzi, ndugu brother mpenzi mtazamaji. Hapa mazina kufahamisha ikawa sasa ni kubaya, ni kudhuka, ni kudhauku muno. Washalala.
Mdozi wa wale magaidi Munim anajulikana kwa jina para pa basi Munim. Munim akaamua na kiti sasa anakuja kuweza ni kuhepa. Akaamua na kiti anakuja kuweza sasa ni kuhepa. Lakini anahepa, anahepa, anaenda, anaenda wapi? Kijana tu Vikram Sina. Huku unaona upande mwingine nazo vita zimechacha kuchacha, ndugu brother mpenzi mtazamaji. Vita manzi zimechacha kuchacha upande mwingine, huku naye sasa kijana wetu ameamua kwamba na kiti there is no umengchilalo. Jaribu kufyatua marisasi lakini wapi, bunduki likaweza ni kuisha marisasi. Bunduki likaweza ni kuisha marisasi, huku sasa ni kukurukakara narwa narwa chacha. Kule sasa para pa basi kichakani ni kupelekana mbio mbio, kupelekana sasa para pa basi bila shaka burugata nyau nyau chacha. Lakini jamaa tu kama kuna kitu na ambacho ameamua, hakutaendelea kuweza ni kutesa watu star kama tena. Kijana wetu Vikram Sina anakuwa sasa ndiye kiongozi wa kile kikosi cha waasi na kazi yake ni kuhakikisha kwamba naketi anakuja kutetea haki za binadamu shasha. Kijana wetu chunga akaweza ni kudandia farasi star kama hiyo. Yule farasi para basi wake anajulikana kwa jina Azada. Yule farasi anajulikana kwa jina Azada, yule farasi wa Black. Kisha akakuja na kisi sasa akaamua kufanya mastaili, akadandia star kama hiyo, kisha gaidi patwa dondi, patwa dondi wekwa kando. Wow. Jangiri akaweza na kusuhuruo, yani akaweza na kuchomolewa juu ya farasi, kisha kijana akaweza ni kukuingilia yule farasi wake. Asante sana. Kajangiri kakaanza kuona kando, kisha jamaa akamwambia, oe Tony Modongani ai ama ore somo. Akaletwa pale ambapo sasa alikuwa ameweza ni kuteka watu nyara. Akaamba kwamba na keti sasa, whoever lives by the sword dies by the sword. Huyu kijana ndiye ambaye sasa mlikuwa mnataka kuangamiza. Kwa hivyo Isa, huyu kijana anajulikana kwa jina Isa. Isa akafahamishwa, wewe tu ndiye ambaye sasa uko na mchungu kuliko hao wengine. Ndio ule mudu bebe.
हल को लोहा अगर
Piga mtu risasi.
तो बचती है सिर्फ बंदूक।
Hiyo ndio njia moja tu ya kuweza kupata rebellion. No! Pigwa risasi. Tuchomoke arazo hizo. Unasikia kwamba naketi hizi vikosi vimekuwa para basi ni mingi na zinaenda kwa vijiji tofauti tofauti. Sasa ikawa sasa upande mwingine tukuja kupata para basi jangiri fulani shasha. Jangiri mwingine namba sasa yuko arzuizi. Jangiri namba sasa anajulikana kwa jina para basi nani?
बच
Jangiri namba sasa anajulikana kwa jina Harjitu. Aliweza ni kumbeba para basi mzee fulani. Mzee namba sasa alikuwa ni slave.
करे तुम्हारी।
Yule jangiri anajulikana kwa jina Bagtage. Bagtage mwenyewe ndio huyo. Na alikuja kabisa na kuwafahamisha ni either mkubali para basi kufanya chenye ambacho sasa tunataka ama itakuwa sasa ni mauano.
अच्छा
Yule mzee ambaye sasa alikuwa amebeba anajulikana kwa jina Srinath, lakini aliweza ni kufahamishwa Srinath ataweza ni kufanya kazi ili kulipa deni.
कानून भी
Maanake sasa hawa watu wako na deni kubwa zaidi. Unaona? Kama kuna kitu ambacho sasa para basi wale wanakijiji wako nacho, manzi na kufahamisha ni deni.
तो दिक्कत अंग्रेजों की नहीं है मुनीम, असली मुसीबत तो वो है।
कौन वो सरकार?
वही खैराती जब छीनना सीख गया है, भूल गया है कि उसकी जान हमारी बख्शी हुई है।
Asante sana.
अगली टुकड़ी भेजने से पहले
Walikuja kuweza ni kubonga arazo hizi.
सरकार,
Punde si punde.
कहीं मोच आ गई है, वो कह रही हैं आज आपके साथ नहीं आ पाएंगी।
Zingira alikuja kaweza ni kufahamishwa kwamba na kuiti kuna yule manzi na ambaye sasa para basi ameamua kwamba na kiti hataki stori zake. Manzi mwenyewe ndio huyo. Manzi amekuwa akijiuliza haya ni maisha aina gani? Manzi amekuwa akijiuliza para basi haya ni maisha para basi aina gani? Washalala. Asante sana Tina Mardadi zaidi. Wanada. Alikuja kamuuliza manzi, yani hii na hii urembo yote, huh? Na hii urembo yote unakataa para basi kuweza ni kututumikia. Na kumbe huyu manzi ni kutekwa, alitekwa nyara.
कि आप हमारे
Akaweza ni kuletwa ardhi hizi. Sasa alikuja kaweza ni kufahamishwa, unakataa para basi kuweza ni kufanya kile ambacho sasa tunataka kwa nini? Hapo unaishi maisha mazuri. Ukileta ujinga tutaanza kukutreat Kama wale maslave wengine. Tutaanza kukutreat kama wale maslave wengine. Kwa hivyo usijaribu kuleta ujinga. Na huyu manzi, mtazamaji, ni kufahamishe mapema mapema, ni manzi na ambaye sasa alikuanga ni dimu yake Vikram Singh. Unaona? Alikuanga ni dimu yake Vikram Singh. Na unaona Vikram Singh kwa kila para pa basi mabandiko inasemekana kwamba na keti Vikram Singh he is wanted. Yani jamaa yetu Vikram Singh ameweza ni kuwekewa wanted. Haya, sasa wanakuja kuweza na kutangaziwa tangazo warazo hizi. Huko akifahamishwa kwamba na kweti
हमारे गांव में जो मुनादी कराने का फायदा?
yeyote namba ataweza ni kumwona pale Vikram Singh ako na zawadi. Yani jamaa amewekewa para pa basi zawadi kubwa zaidi. Kichwa chake kiko na prize ya juu zaidi kwa mwenye namba sasa atakuja kumwangamiza. Kichwa chake manze kimewekewa prize ya juu zaidi kwa mtu namba sasa atakayeweza ni kuja kumwangamiza kijana wetu Vikram Singh. Why? Aisha, ni kubaya sana tena zaidi, ina maana ni kudhauku mno, yani ni kubaya sana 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 tena zaidi. Alright. Hata hivyo sasa para pa basi hawa nao wanakuja para pa basi bila shaka na kutulia, na kisha kijana wetu akaweza na kufahamishwa Vavarai, nataka para pa basi uweze ni kuchomoka. Wakati na ambapo sasa kulikuwa na sherehe ya marangi, kijana wetu aliamua na keti sasa atakuja kuweza ni kuhepa. Kijana aliamua na keti sasa ataweza ni kuhepa, aingie para pa basi kichakani, aende kutafuta farasi, manake hivi karibuni kutakuja kuwa para pa basi na mashindano ya farasi. Na kwa hivyo jamaa aliweza para pa basi bila shaka ni kuhepa. Ile kitu tunamba sasa para hawa watu wanakosa ni freedom. Unaona? Na hii freedom wanakosa kisha na maana wako na madeni. Mtazamaji, hakuna kitu mbaya kama deni. Jamaa aliweza kuvuka milima na mabonde, kuweza sasa ni kutambaa na kutambaa na kutambaa, washalala huku sasa nakimbia stara kama hii juu hawezi akataka kuweza na kufuatwa na kile kikosi cha kimagaidi, hawezi akataka kuweza na kufuatwa na kile kikosi cha kimagaidi. Alikuja kupumzika ardhi, lakini wakati na ambapo amepumzika, yule farasi kwa jina Azad akapita, cheki, akasikia farasi ai, akashindwa sasa hii ni nini? Lakini kucheki ni farasi kwa jina ukipenda Azad anacheza cheza ardhi hizi, ni farasi wake Vikram Singh. Yule farasi anakuanga ni farasi wake Vikram Singh, na Vikram Singh ndiye kiongozi wa kikosi cha wana rebels, kikosi cha waasi ambacho kiko ardhi hizi. Vikram Singh yeye ndiye ambaye sasa anaongoza kikosi cha waasi ardhi hizi. Tena akiwa ametulia tulia, yule farasi akapita tena. Unaona? Kwa hivyo ikabidi sasa kuja kufuatilia aweze kujua yule farasi anaenda wapi. Check maneno. Na hapa ndipo alikuja kuweza ni kuona kumbe pahali ambapo yule farasi anaelekea ndipo pahali ambapo sasa Ajay Devgn, kwa har picha atamjua kwa jina pale Vikram Singh, lakini jina lake kamili ni Ajay Devgn, alikuwa ndani ya picha kama vile Action Jackson, jitu nambaro ni hatari zaidi. Jamaa akaweza na kuona para basi farasi kompaka na bunduki, kitu na ambacho sasa para basi wengi hawana ngara hizi, lakini akaweza na kucheki na akaona hapa kuna mtu, na wakati anaweza akacheki hapa kuna mtu, akaona sasa para basi ni kijana wetu nani, Ajay Devgn ama ukipenda Vikram Singh, alikuwa anabonga na manzi huko akimwambia manzi, najua para basi mambo namba sasa yamekuwa yakiendelea, lakini sasa itabidi mimi mwenyewe niweze para basi bila shaka ni kuondoka. Mimi mwenyewe niweze ni kuondoka. Yule manzi alijulikana kwa jina Ajit Singh. Ajit Singh ni haka kamanzi. Jamaa kaweza ni kufahamisha Vavarai, ndio kukupenda na kupenda, lakini sasa sitaki ukufe. Basi namwambia mimi sitaki kuishi kwa wale magaidi, wananitesa. Lakini akamwambia heri uweze ni kukaa razo hizo, juu mimi nikisema niweze ni kukaanisha na wewe, mazi nitakuwa nahatarisha maisha yako.
Nitakuwa nahatarisha maisha yako, na kama kuna kitu na jambo na ambalo sasa siwezi nikataka kuona ukiangamia. Unaona? Hicho ni kitu na jambo na ambalo sasa siwezi nikataka hata kidogo. Alright. Kisha akachukua farasi wake na kisha akatamruka. Kijana wetu na yeye, kijana wetu sasa, huu kijana ndiye jamaa star kwenye sinema, usije ukasahau. Kijana wetu Govinda. Govinda akakuja kumfuatafuata, lakini farasi ai ikasikia inafuatwa. Yule farasi ako na sense. Pango ni turafuatwa we. Babara tunafuatwa.
कुछ नहीं बेटा।
Akamwambia pale pa basi wacha tutamruke. Lakini kijana wetu alizidi kuweza ni kufuatafuata cheki. Kijana wetu alizidi kuweza ni kufuatafuata na unasikia kwamba na kiti a a a a. Mudhe kwa jina ukipenda para papasi Vikram Singh, yeye ndiye ambaye sasa anaongoza kikosi cha wana rebels. Kijana akafika hapa akashindwa. Ai, hapa kuna njia ambazo sasa zimetawanyika. Farasi imeenda wapi? Kwenda kuchungulia upande wa chini, nyuma yake kila kikosi cha waasi ni wakati kinakuingilia nyahunyo. Kijana aliwekelewa moja ya mgongo mbaya mbovu. Kama zeketu nako ni wakati na ambapo sasa kanarudi kamechomoka kuweza ni kuonana na kijana wetu Vikram Singh. Olala yai. Lakini wakati na ambapo sasa anaweza ni kurudi, alipata amengojewa. Cheki. James alikuja kumuuliza Vavarai, umekuwa wapi?
कहाँ थी आप?
Umekuwa wapi? Ama ukipenda para basi ni yule prince. Alikuja kumuuliza umekuwa wapi?
अंदर गई थी या आपका भगवान खुद दर्शन देने आया
Unajua vizuri sana tena zaidi kwamba na keti sasa mimi ninakutaka. Alafu unatoka nyakati za usiku bila kuniambia kwenye unaenda. Masa kamwambia niko na maisha yangu. Ke, nini? Oh. Sicheze na mimi wewe. Kwanza ninajua vizuri haujakuwa ukinipea. Huh? Jaribu kukasirisha nani? Oi. Maskini wa Mungu manzi inakuanga sasa ni tabu. Maskini wa Mungu manzi na kufahamisha inakuanga ni tabu, shida na matatizo. Manzi nakanga stara kama hii.
का वादा किया।
Huko anaweza nikufahamishwa. Hakuna kitu na ambacho unaweza ukafanya.
तो याद कीजिए,
Lakini manzi alimuuliza, wewe ni mwanaume kweli?
करने का वादा किया था,
Wewe ni mtu aina gani?
पत्नी बनने को नहीं।
Hauna hata roho ya utu, hauna chembe chembe za utu. Oh, yeyai. Jamaa wetu naye baada ya kugongwa ni wakati anaamshwa. Ni wakati na ambapo sasa anakuja kuamshwa. Nani anakuja kumwamsha?
Thakur के पीछे काय लगा तुम?
Kijana wetu. Akaweza para pa basi kuulizwa Vavarai, kwa nini sasa unatufuatafuata?
नरन का खबर
Kwanza Virubaya alikuja kumuuliza para pa basi Vavarai, unatufuatafuata na unafuata mlozi wetu kwa nini? Lakini punde si punde yule farasi akakuingilia. Jamaa akamwambia, mimi nilikuwa nataka tu farasi. I just wanted a horse. Yule farasi kwa jina ukipenda Azada.
क्या कर रहे थे?
Yeye alikuwa anataka para pa basi farasi. Akaambiwa Vavarai, ati unataka farasi? Farasi tu ndio namba sasa unataka? Ha?
भैया हमको भाग गया था घोड़ा।
Akamwambia ndio, mimi sikuanga na ubaya. Mimi nilikuwa tu nataka farasi.
मुखबरी कर देगा
आपको गांव में कहीं देखा है?
Wewe no ndukagerie kwaria wanoguo ũraria we. Unajua naweza nikakumaliza.
तो तुम्हारी आंखें निकालनी पड़ेंगी।
Utaongea. Uko sure ulikuwa unataka farasi?
Jamal.
Lakini para pa basi kijana wetu alikuja kaambia Vavarai, wacha nini para pa basi na jamaa. Viru aliweza nikufahamisha wacha nini na kijana. Maana sasa jamaa wetu aliweza nikukuingilia. Akaweza kuwafahamisha Vavarai. Eh? Kijana, nimesikia tu unataka farasi. Eh? Hiyo ndio kitu namba sasa imefanya ushindi ukinifuatafuata.
वो sir.
Kamwambia ndio, mimi nataka tu farasi, hakuna kitu kingine mimi nilikuwa nataka. Niliona farasi akitembea tembea, nikamtamani, alafu sasa nawe unakuja unamchukua. Nikakuona sasa una ride yule farasi. Sasa nilikuwa nataka niweze kuja ili kisha na maana nimchukue huyu farasi maana yake namhitaji. Jamaa akaambiwa nenda ukachukue farasi. Lakini kumbe Azad, hata hiki kikosi chote hakuna mtu mwingine anaweza guza yule farasi. Hakuna mtu mwingine ambaye sasa anaweza kumguza huyu farasi isipokuwa Vikram Singh.
Chunga sana kijana. Aya, chunga sana. Wala la yayi. Yule farasi hakubaringe kuguzwa na mtu mwingine. Unaona? Yule farasi kama kuna kitu ambacho sasa uanga afanye, hawezi akakubali kuguzwa na mtu mwingine. Yule farasi sasa hawezi akakubali kuguzwa na mtu mwingine. Kijana akaambiwa, babara hii, kama ulikuwa unataka ati uchukue huyu farasi, sahau and forget. Hiyo ni kitu ambacho sasa unafaa uweze ni kusahau, kwa sababu huyu farasi hakuna mtu mwingine anaweza kamride isipokuwa Vikram Singh, na huanga anamsikiza kama dawa, na pia anampenda sana Vikram Singh. Uhusiano wake para basi Ajay Devgan pamoja na huyu farasi ni uhusiano wa ukaribu zaidi, unaona? Kisha sasa kijana akafahamishwa, haina shida, tutakukubalisha para pa basi uweze ni kujiunga na kikosi chetu kwa muda tu, tutakukubalisha uweze kujiunga na kikosi chetu. Lakini alikuja kuuliza, kwani huyu farasi nini na ambacho sasa kinafanya akae para pa basi star kama hiyo? Huku sasa para pa basi walikuja kuweza ni kupatiwa pale sasa nini? Walikuja kuweza ni kupatiwa para pa basi mamelon, at least waweze ni kuja kuweza ni kusosi na kadhalika.
बीहड़ में ना।
Huku sasa Virubaya ndiye namba sasa anaweza na kufahamishwa aweze kukaa ukaribu sana tena zaidi na kijana wetu, aweze na kumfunza mambo mawili matatu. Na sasa kijana akaweza na kuulizwa varai, isipokuwa sasa para pa basi vita ya mabuduki, nini ingine unaweza ukafanya? No uhure. Huh? No uhure. Sasa wakaanza uirano. Cheki.
अम्मा तो मैं चुटपन में दुनिया
Ema akawaambia ni no. Ye, mimi ni mtu na ambaye sasa ni mnoma. Eh? Unasikiaka sasa DJ Christ dikili moru piu. Wewe ni mnoma. Huku sasa yule farasi akoroti kando. Cheki maneno. Jamaa alikuja kumpatia kamnyweso. Sasa kijana ndiye alistuka kuona kwamba na keti farasi anapewa podi podi. Oh, kaka mnyweso.
मिलाता है।
Anakunywa kamnyweso stara kama hiyo. Akaanza kuuliza, haya. Sasa huyu farasi akilewa halafu akaambiwa sasa kwanza akiwa mlevi ndio namba sasa huanga anaenda mbio zaidi. Sasa kijana akaweza kufahamishwa, tumekukubalisha pale papa siku hizi ni kukaanisha na sisi. Na Virubaya, wewe ndiye namba sasa utaweza ni kumtrain kijana. Kana kijana. Ai, huyo rajulie kana wahure. Eh? Ah, wewe nawe acha kuniguza. Yule farasi naye anakuwa na maringo. Yule farasi sasa. Alright. Lakini babake amekuwa sasa na huzuni sana tena zaidi, manake tangu kijana aweze ni kuchomoka hajaweza ni kuonekana, na unasikia kwamba na kiti magaidi wamekuwa kija kuweza ni kuwateka watu nyara, watu wanatekwa nyara, wanachukuliwa, wanaenda na wao na kadhalika. Sasa lile jambo limekuwa ni jambo la kusikitisha sana tena zaidi. Kwa hivyo babake bado ako na huzuni, mamake pia bado ako na huzuni, Moni ambako sasa ni sistake pia bado yuko na huzuni vile vile. Kisha na maana kijana tangu aweze ni kuchomoka hajaweza ni kuonekana. Alright. Sasa nyakati za majioni jioni, kijana alikuja kuuliza twathi iko. Akaambiwa sisi hatunanga pahali specific tunaenda, lazima tukae tukimove move. Sasa tunatafuta location nyingine pahali ambapo tutaweza ni kukita kambi. Kumbuka hiki ni kikosi cha waasi. Kumbuka hiki ni kikosi cha waasi, ndugu brother, mpenzi mtazamaji.
अब तो दो दो है।
चलो लग जाओ, ठाकुर को हुक्म है अभी के लिए तुम हमारे घोड़ा पे आओ।
बड़ा मन है कि हमारे पास भी हमारा एक चेतक, भले ही डाकू बन के मिले।
Washalala.
वो बन गया नहीं।
Walichukua na stara kama hiyo sasa, kisha pale pabasi hatimaye wakama kwamba na kwetu wanakuja kuiza ni kutamburuka tamburuka arzinzi ulalaiyaye washalala. Asante sana tina pale pabasi, bila shaka ponzi tina ponzi kabisa.
तब हमारे किसान हुआ करो।
Alright. Walikuja kuiza ni kutamaa tamaa huku kijana aliweza kuuliza iliendaje pale pabasi mpaka Vikram Singh akakuwa pale pabasi yeye ni mtu na ambaye sasa ni muasi, lakini alikuja kufahamishwa kwamba na keti Vikram Singh yeye mwenyewe alikuwa ni mkulima. Unaona, yeye alikuwa ni mlimi wega tu, na wakati moja Kuna farasi fulani na ambaye sasa para basi alikuja kuweza ni kusemekana atakuja kuuawa pamoja na mtoto wake, kwa sababu ile farasi hakuna mtu na ambaye sasa alikuwa anakuja kumcontrol.
इसी
Kumbe Azad akiwa mtoto mdogo, hakuna mwenye na ambaye sasa alikubali pale pa basi, alikubali kuguzwa na yeyote. Kwa hivyo kile kikosi cha wale magaidi wale wakoloni wakaamua kwamba ni kitu watakuja kumwangamiza Azad, lakini jamaa akaweza ni kusema hapana, tafadhali nipatie huyu farasi,
हमें दे दीजिए।
usije ukamuua.
What he said. Tell the fool that the pony is useless.
Akaambiwa kama na keti sasa unajaribu kusema nini?
ज्यादा दिन जिंदा नहीं रहे।
Lakini yule soja akakuja akaweza ni kusema enyewe, wacha tumpatie huyu jamaa huyu farasi juu inaonekana kana kwamba anakuja kumjari, huenda wakakuja kusikizana. Jamaa akaambiwa hakuna kupatiwa, ulipe. Akaweza kufahamishwa lazima uweze ni kulipa.
Tell him to pay 5 rupees for it.
Yeah, uweze kulipa para pa basi 50 rupees. Na hapo hapo akaweza ni kulipa zile 50 rupees. Na tangu utotoni wake yule farasi ikawa sasa Azad aliweza kulelewa na kijana wetu, na ikawa sasa uhusiano wao umekuwa ni mzuri zaidi. Unaona? Ikawa uhusiano wao ni mzuri zaidi, na Azad hajawahi weza ni kukubali kuguzwa na mtu mwingine isipokuwa kijana wetu Vikram Singh. Hii yote kijana wetu alikuwa anaweza ni kufahamishwa na Virubaya. Virubaya ama ukipenda Viru. Viru ndiye ambaye sasa alikuwa anakuja kuweza ni kumwelezea. Sasa naye kijana juu sasa Azad alikataa kuguzwa. Sasa anakuja kupapasa papasa farasi wake Viru. Huko anamwambia pale Azad, uko igua guo. Unaona sasa venye nina papasa papasa mwenzako. Na tumajani ninampatia. Akamwambia these are the only greens zenye tumeweza ni kubeba. Kaweza ni kumpatia para basi ile farasi.
अरे हम तो ताड़ भी पिला सकते हैं।
Wete ya fio. Na wete yo tida we mohotu. Unasikia? Ile farasi amekanisha para basi na Vikram mpaka sasa anajua para basi lugha. Dikwata. Chunga sana kijana. Aya. We shekangura. Ni olimo, ni olimo, dikwenda. Kijana akafahamishwa babara utang'olewa meno. Ha? Unataka kucheza cheza na farasi, utang'olewa meno babarai. Utaweza kung'olewa meno. Otherwise jichunge zaidi. Sasa yule farasi hasikizangi mtu yote. Sasa kijana akaweza nikufahamisha para basi babarai. Yaani huyu farasi ananichukia. Kwa nini anakuja kuweza kunichukia star kama hiyo? Kijana anastuka anashindwa. Itakuwaje anakuja kuchukua star kama hiyo? Na amezoea maisha soft. Sasa aliambiwa aweze ni kupasua kuni.
नहीं है ना लकड़ी काट।
Sema mimi hizi zimekauka sana bana, siwezi. Kufahamishwa babarai. Unataka tu tukulishe. Kama ni kupasua kuni unapasua star kama hii. Asante. Akaweza ni kupasua. Kisha kijana wetu akaweza ni kuitwa. Na hapa ndipo aliweza ni kufahamishwa babarai. Kama unataka para basi kuweza ni kukaa para basi na farasi, lazima sasa uweze para basi kujifunza namna ya kukanisha na farasi.
और तुम कहाँ हुए?
जी आप सही बोले ठाकुर, हम भी कौन से विक्रम सिंह है।
Akamwambia sasa, bwana yule farasi para basi ni mzuri, lakini Azad ako na kisirani na mimi. Sasa akiongelesha yule farasi mwingine, anamuongelesha design namba sasa anamuumiza nani?
तेज भाग।
Anampatia feelings para basi Azad. Kwa kimwambia sasa, unaona? Ha? Si utulie kama wenzako. Shida hapa perepere mingi. Tutaki nikuguze.
तो देख
Akaambia sasa usimuongeleshe namna hiyo. Ukitaka vizuri, you must gain the trust kwa farasi. You must gain the trust kwa farasi na kadhalika.
चल बेटा चेतक।
Asante sana. Huku sasa Azad anamwangalia tu star kama hiyo. Azad anamwangalia tu star kama hiyo, anaona vinye tu anaweza kampiga mateke yule farasi sasa.
Thakur भी मुस्कुराने।
Lakini mwana kiu ni kimundu kiki na maundu maingi. Hata hivyo sasa, hebu tuchomoke arazu hizo tukuje kumpata para basi bila shaka James. James mwenyewe sasa para basi ndio huyu walikwenda para katika mashindano para basi ya farasi, wanakuja kuweza kujitayarisha, manake kutakuwa para basi na mashindano ya farasi, unaona. Kisha sasa Karka Prince nako sasa ni kurusha tu mistari, Acha nikwambie riu nini mwene indo. Huh? Na njũgũme ĩrũgamĩte kũrũgama nĩ njũgũ. Unasikia? Sasa mimi ni mtu na ambaye sasa para pa basi niko fiti. Yaani ni namna tu para pa basi ya kurusha para pa basi mistari na kadhalika.
We were hiding their horses till
Washalala. Asante sana.
Participates from this residency.
Huku sasa alikuja kuweza ni kusema mimi nataka niweze kuparticipate.
Down.
Hapa panaonekana pahali pazuri sana. Na nataka para pa basi niweze nikuja kuwa katika mashindano ya farasi.
So they won't let me.
No, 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 James, you are the resident son.
Akaweza kufahamisha kwa mwanaketi sasa, James, usikuwe na wasiwasi.
Splendid. I will give away the prize then.
Lazima para pa basi nitaweza nikuja kushindana.
These beautiful beasts. Oh, splendid, splendid.
Akaweza na kufahamisha ina shida. Lakini aliweza para pa basi bila shaka nikuja kuweza ni kuitwa Manzi. Alikuja kuiza para papasi kufahamisha wiza ni kukaka kisha kare kama the kakakuja kuiza ni kuitwa jina lake para pabasi bila shaka ukilipenda ni yule mdhe anajulikana kwa jina Lala. Huyo mdhe shasha Lala alikuja kaiza na kufahamishwa,
Impossible Lord.
nataka tuweze para papasi kupanga namna namba sasa tutaongeza ushuru, na sasa ili kuongeza ushuru lazima kuwe na mashindano, na yale mashindano itakuwa ni mashindano ya farasi, na katika yale mashindano ya farasi wanakijiji watatu wa para basi mtu mmoja na ambaye sasa atakuja kuweza ni kushindana, na ikiwa mwanakijiji atakuja kuweza ni kushinda, watasamewa zile madeni zote wenye wamekuwa nazo na watapata freedom. Lakini kama watashindwa, wataendelea kutumikia na deni litaongezeka, wataendelea kuwa pale sasa ni watumwa. Alright. Kijana wetu para pabasi naye ndio huyu ameshaweza para pabasi ni kupata kafarasi, wanatambaa tambaa star kama hii ulalaiai washalala ponzi kiwisha, na ikawa sasa para pabasi hata Vikram Singh siku hizi hata na smile. Unaona? Manake wakati mwingi Vikram Singh alikuwa sasa amenuna, ako na hasira kila wakati, lakini tangu aweze ni kupatana na kijana wetu imekuwa sasa ni furaha hii. Kumbuka ni siku baada para pabasi ya nyingine, manake tangu para pabasi aweze ni kukaanisha na kile kikosi chake, hakuna mtu ambaye sasa ameshawaiweza ni kuwa na tamaa na para pabasi ukaribu zaidi na hata kuweza ni kutaka kujua vinyi na sasa anaweza kumcontrol yule farasi kwa jina kipenda Azad. Na aliweza na kufahamishwa, ukitaka kuweza ni kukaanisha na Azad vizuri, lazima sasa yeye mwenyewe akukubali. Yani yule farasi kama hajakukubali, mazi itakuwa pale pa basi ni vingumu zaidi.
अरे वो तो सुंदर भी नहीं है।
Waliendelea sasa ni kutambaa tambaa kule kichakani.
आज नए नए बात
Asante sana maridadi. Nakumbuka sasa walianza uirano na Viru. Juu kila wakati wakipatana wanauliza no hure. Baba bali umeshida hapa ukiniuliza ati kama unaweza ukanitandika. Ha?
तो
Sasa nataka tupigane vita. Ke tondu ũngĩikia cigana. Aya. No koria kijana. Ha? Unajua mimi ni mdedri, mimi ni munoma. Kamwambia si ati mambo na unoma. Haro ni jema no. Ke nini? Sasa wakaona ile uirano amekuwa nayo na huyu kijana kwa jina kipenda Viru. Wacha sasa iweze ni kuisha. Check maneno. Azad. Huyu nitamweka kama drama za haleluya. Lakini wapi? Jamaa alianziwa. Kai. Hauakire goicirwo. Lakini farasi anafurahia. Yule farasi anabambika. Akiona kijana wetu anakuja kuweza ni kutanikwa, yule farasi anakuja kuweza ni kubambika. Aisha anakuja anaangusha star kama hiyo. Sasa farasi aliamua kumcheka cheki. Ndio limo. Ai. Unanichekelea eh? Sasa kijana alijaza. Yaani ni gatha karo nginya ni barathi ni. Eh? Unafanya nichekelewe na farasi. Akamwona wewe pali nitakushikia wewe. Wewe haria ngukunyitira we. Hata huyu farasi ataboeka. Kijana akamkisha akakuja na kisha akamkamata tisa. Unanijoga, wacha hiyo mchezo. Ah, ni olimu, wewe unaniaibisha juu, unaniaibisha Viru wewe. Alala yaye. Lakini liko para pa basi ni katika harakati ya sparring na kadhalika ili kuweza ni kutoa wirano. Unaona? Ili ni kuweza kutoa wirano. Jamaa yetu anamcheki yule farasi, anamtamani sana.
Anamcheki, anammwagia mate. Sasa alikuja kamkuta Viru. Ehe. Sasa ulikuwa niambia venye Viru, venye Vikram aliweza nikuacha ukulima. Kamwambia hiyo story siwezi nikakuendelezea.
नहीं बताओगे तो दोबारा पटक देंगे।
Okay, ukikataa na mimi nikunyonge tena.
फिर तो सुनानी ही पड़ेगी।
Kuliko ninyonge wacha tu nikuelezee. Sasa akaendelea kumuelezea kwamba na kweti kijana wetu alikonga sasa para basi na manzi na ni mrembo zaidi.
आज जो
Jamaa alikonga sasa para basi na kamanzi na ambako sasa karikonga ni karembo zaidi. Kamanzi na ambako sasa karikuwa kanajulikana kwa jina Chetaka
पत्थर को है ठाकुर
ama ukipenda Ajit Sina.
फूलों की बारी।
Manzi mwenyewe para basi ni manzi na ambaye sasa alikonga ni manzi mrembo zaidi. Waliishi pale kwa furaha, waliweza ni kupendana pamoja, wakaweza ni kuishi pamoja, wakaweza para pabasi hata ni kuweza para pabasi ni kuwa ni othorosiosis of moriosiosis of Krianiundowati. Lakini wakati moja jangiri ambaye alikuanga sasa ndiye kiongozi para pabasi bila shaka wa kile kikosi cha kimagaidi wakati ule aliweza para pabasi bila shaka ni kuja kufanya nini? Aliweza para pabasi bila shaka ni kuja kumpata manzi. Yule jangiri alikuja alijulikana kwa jina para pabasi Sharkursi. Sharkursi mwenyewe para pabasi alikuwa ni gaidi na ambaye sasa ni hatari zaidi, na aliweza ni kumnoki manzi. Unaona? Aliweza ni kumnoki manzi. Licha kuona kwamba na kiti sasa manzi alikuwa ni manzi yake, alikuwa ni mrembo wake kijana wetu Vikram Singh Jangiri aliweza kumnoki manzi. Unaona? Jangiri aliweza ni kumnoki sana tena zaidi manzi. Na kwa hivyo ikawa sasa alikuja kumpata kijana wetu. Jamaa akaweza ni kukamata stara kama hiyo. Maskini wa Mungu akaweza ni kukamata stara kama hiyo na kisha akaweza ni kubebwa. Huku wakati huo huo yule farasi anaweza ni kuona vijana sasa kijana wetu anakuja kuweza ni kufanyiwa. Farasi kwa jina kipenda Azad akaweza ni kukasirika sana tena zaidi. Farasi kwa jina kipenda Azad akaweza ni kukasirika zaidi, huku magaidi waliwasha moto kwa lile jumba lake para pabasi kijana wetu. Kisha jamaa kaweza na kukusukumiwa para pabasi nyahunyo, kakuja kutandikwa vibaya zaidi.
लिए मना रही
Unaona? Jamaa kakuja kuweza ni kutandikwa vibaya sana tena zaidi.
कि उठवा लो,
Maskini wa Mungu alikuja kuweza ni kutandikwa vibaya sana tena zaidi.
लेकिन घर में रखें। उसके पहले
Lakini farasi naye sasa alikasirika.
समझा
Yule farasi aliweza ni kukasirika sana tena zaidi, huku anashindwa.
मीठी है तो
Itakuwaje sasa mnateketeza bara pabasi jumba na kisha mnabeba master, mnabeba para pabasi master. Jamaa akaweza kuendelea para pabasi bila shaka ni kutandikwa. Huku sasa naye Azad akaweza na kukasirika, kisha akaweza ni kufunguanisha para star kama hiyo na kama kwenda kumwokoa kijana wetu. Huku sasa jumba na rikabaki likiteketea star kama hiyo, jumba rikabaki likiteketea star kama hiyo. Asante sana mardadi funzi kabisa. Ai, yule farasi akaweza ni kukamu zile nyakati za usiku usiku, akaweza ni kukamu shasha. Yule farasi akaweza ni kukamu, akapata pale na ambapo sasa jamaa alikuwaga sasa ameweza ni kufungwa. Oi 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 ai. Azada anampenda sana tena zaidi. Azada anampenda sana tena zaidi kijana wetu. Sasa anaweza na kumpata. Kai, kwa nini sasa wakufanyia stara kama hii master? Akaweza na kuleta mgongo wake stara kama hiyo. Arkisha na wana jamaa aweze ni kudandia, waweze ni kuondoka ardhi hizi, waweze ni kudandia, aweze ni kudandia, kisha akajitoka huku na kisha yule farasi akatamburuka. Farasi akatamburuka stara kama hiyo. Hivyo ndivyo nao sasa jamaa aliwezanga kuokolewa, na tangu hiyo siku akaamua kuwa muasi, kuweza kuongoza kikosi cha rebellion ili kuweza ni kuokoa watu kutokana sasa na uongozi mbaya wa kile kikosi cha kimajangiri shisha. Alright, asante sana. Lakini hata hivyo aliweza na kukuingilia para pa basi bila shaka ukilipenda ni informer.
क्या जा रहे हैं?
Aliweza ni kukuingilia sasa ukilipenda ni informer, na akaweza ni kumfahamisha Vavarai already sasa ni kubaya zaidi.
मर्जी अपनी है, लगा दिया जहां भेजा चला गया। अंग्रेज पर
Yule jamaa alijulikana kwa jina Marik.
ये बाप पे
Marika aliweza ni kukuingilia.
पैदाइशी दलाल।
हमें रोकना पड़ेगा उन्हें।
जोश में होश की दवा करो। इस बार इतनी फौज होगी और
कहाँ है? डर गए?
सोच समझ के हर कदम लिया जाए।
Walikuja kuweza ni kubonga.
रोकना।
Huku sasa jamaa wetu aliweza ni kuwafahamisha Vavarai. Hapa sasa itabidi tuweze ni kujua vinginevyo sasa tutakuja kuweza ni kufanya maneno. Juu sasa watu wamekuwa wakiteswa sana tena zaidi. Unaona? Kama kuna kitu na jambo na ambalo sasa watu wamekuwa wakiweza ni kupitia, manze ni mateso. Watu wamepitia para basi bila shaka ni mateso zaidi. Washalala. Na kwa hivyo jamaa wetu aliweza ni kumfahamisha kijana, sasa hakuna lingine. Lazima sasa tuende katika vita. Lazima tuende katika vita. Lazima twende katika para basi bila shaka ukipenda ni vita.
Biru को तुम्हें सिखाने को कहा था।
Penzi lake limekuwa sasa ni aweze para basi bila shaka ni kufanya nini?
मिलती ठाकुर।
Penzi lake limekuwa sasa ni watu waweze ni kupata freedom, watu wawache kuweza ni kuteswa na kile kikosi cha kimagaidi. Hiyo ndio imekuwa mapenzi yake kijana wetu.
के बाद
Na kwa hivyo alimfahamisha kijana, usikuwe para basi bila shaka na wasiwasi, manake lazima tutahakikisha kila jambo linaenda vinyana sasa tunastahili kuweza ni kuwa. Kwa hivyo waliweza ni kuchukua farasi.
बदला ले,
Kijana akaambia kwamba keti usitoke karibu na mimi, hakikisha para basi tuko kimoja, twende katika vita, tuweze kupigana vita once and for all, tuweze ni kuokoa.
लड़ो।
Ni wakati sasa umefika para basi wa rebellion, na ni lazima tuweze ni kuhakikisha tunakuja sasa kuweza ni kuokoa. Wakati huo huo sasa para basi Benji alikuja sasa paka na kikosi chake, na wakatawanyika para basi bila shaka mara mbili, wakatawanyika mara mbili, na kisha wakama kutamruka. This time round wameenda katika vita kuweza para basi ni kuweza kufanya nini? Kufanya rebellion. Na hakika waliweza ni kupata kile kikosi na ambacho sasa kilikuwa kimeweza ni kutekwa nyara, lakini makosa ni kwamba naketi vita zilichacha zaidi, watu wengi wakaweza ni kuuawa. Manake wale ambao walikuwa wameweza ni kubebwa, kumbe hawakuanga raia, walikuwa ni magaidi na kikosi. Kumbe yule ambaye alijulikana kwa jina Biji alikuanga ni msaliti. Sasa kijana wetu alikuja kukasirika.
Biru भैया ऐसा करेंगे हम सोच भी
Kwa nini para basi Viru na Biji waweze ni kuwa wasaliti?
सरदार को।
Mbona wakuwa wasaliti? Ai, lakini kujicheki akaona kuna damu. Ai, kumbe maskini wa Mungu kijana wetu Vikram Singh. Alipatikananga katika ile harakati ya vita, wakati na ambapo alikuwa kwa zile vita, manze Vikram Singh aliweza ni kudungwa mbaya mbovu. Oh yeyai. Woi, woi, woi yeyai. Aliwezanga ni kudungwa vibaya zaidi. Lakini kijana aliweza ni kufahamishwa, usikuje para pa basi kufanya mambo na hasira. Akaambiwa hapana, tulia. Kijana anamwambia twende tutafute kijiji ambacho kiko karibu. Lakini Vikram alimwambia najua vizuri sana tena zaidi sitaweza ni kumake it. Lakini nataka uweze ni kujua, falling from the horse is not dangerous as falling in love. Nataka ujue kwamba naketi para pa basi kuna manzi ambaye mimi napenda zaidi, na wewe pia najua kuna manzi ambaye sasa unampenda zaidi. Lakini wacha nikuambie sasa, unafaa kuweza ni kujua kitu moja, namna ya kuweza kubonga na huyu farasi. Anahitaji tu trust. Huyu farasi akiweza ni kukuamini, utakuwa sasa wewe ndiye master, utaweza kumcontrol huyu farasi. Juu mimi nikicheki Vavarai, mimi naona ni kugo na go. Farasi naye ndiye haamini, farasi naye ndiye haamini. Oh yeyai, jamaa kata roho, amini usiamini, he's gone, gone, gone and gone forever. Tayari ni kwisha maneno. Kijana wetu Vikram Singh Ajay Devgn tayari sasa na kuisha maneno, maskini wa Mungu. Yule farasi kwa jina kipenda Azadi ndiye ambaye sasa hakuweza ni kuamini, huku hata kijana wetu sasa anaweza ni kubweka akishindwa. Huyu farasi nimeishi kujaribu kuweza ni kubonga na yeye, lakini hajawahi weza kunisikiza, hajawahi weza kutaka kuwa karibu na mimi. Na tena mtu ambaye sasa alikuwa ni rafiki wangu wa karibu zaidi ndiye huyo tena ameenda ameniacha. Kwa nini? Kwenda kucheki maji akapata hana maji.
Kama sasa aweze ni kwenda kuchota maji kisha para pa basi aweze ni kurejea, lakini ukweli na hakika ni kwamba na kitu Vikram Sina ama ukipenda Ajay Devgn, he is gone, gone and gone forever. Kijana alikuja akachota maji star kama hiyo, zikiwa ni zile manyakati za majioni jioni. Wache sasa aweze ni kurudi, akapata nao mahainas na maumbwa mwitu. Ni wakati sasa zimeona nyaki zilikuingilia, cheka maneno, zikiwa ni zile nyakati za usiku usiku, zikiwa ni zile nyakati za usiku usiku. Ah, chakula chakula chakula, ah, machakula machakula machakula, zile nyakati za usiku usiku, wala yaye, zile nyakati za usiku usiku, ah, zilikuingilia sasa, zile nyakati za usiku usiku, ah, warohiti zilikuingilia, cheka maneno, maumbwa mwitu pamoja na hainaza mazi zilikuingilia, zinataka kumsosi, cheki, zinataka kumsosi mpaka yule farasi. Zimeona sasa hapa kuna chakula, chakula mingi, chakula mingi, chakula mingi juu. Na kama bado huja subscribe, hakikisha umesubscribe at DJ Christ Movies. Sasa hii tushapita 100,000, tunaelekea para pa basi 200,000. Hakikisha kama huja subscribe, uhakikishe umesubscribe. Naye farasi akaweza ni kudandiwa na moja kati para pa basi ya zile waruhiti. Kijana naye sasa akakuingilia kisha chukua asanta, ikawa sasa ni kitanzi, ikawa sasa ni kitanzi kuweza kumsaidia para pa basi Azada, ai kuweza kumsaidia Azada. Zikaona sasa hawa wawili wanajua vita. Ah, huyu ndiye namba sasa ajiulizi, huyu ndiye ajiulizi. Ai, zikama sasa kumsosi, lakini Azada alikuja kapita na yule para pa basi moja kati ya zile waruhiti. Ala, ah, machakula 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 machakula, chukua mateke. Farasi akaweza pia kumsaidia. Ala, ikawa sasa ni kubaya zaidi. Na hapo hapo para pa basi yule farasi akaweza ni kugain trust yake jamaa wetu kiasi. Jamaa akachukua para pa basi mwili wake para pa basi ukilipenda ni kijana wetu Vikram Singh akaweza kuteketeza na hatimaye akaweza ni kutamburuka.
दौड़ को आयोजन उचित रहे। विजय भव।
Lakini sasa unasikia kwa wanaketi sasa amechukua farasi wake yule para pa basi mudhe na akina Virubaya wakiwa na jamaa kwa jina para pa basi huyu Karia waliweza para kumsaliti na ikawa sasa wamesababisha kifo chake kijana wetu. Woi oi oyeyai. Sasa watu wataendelea kuwa para pa basi mateka. Tudemu tote tuzuri tutaendelea kuwa para pa basi tunabaki ni twawara majangili. Just imagine kademu kama haka vinye ni karembo ati kanabaki sasa ni kake yule gaidi. Sasa sistaki jamaa wetu naye sasa wanazidi kuweza kumtafutanga kijana wetu, lakini hajawahi weza ni kumpata. Lakini jamaa wetu naye sasa alikuja para pa basi na Azada amekuja kwa manzi yake sasa. Nani manzi yake? Vikram Singh amekuja kwake para pa basi Ajit Sina alikuja kumfahamisha Vavarai, nataka uweze ni kujua kwamba na kweti kipenzi chako tayari ni kuisha maneno. Manzi ndiye ambaye sasa kuamini, manake aliweza na kucheki na akaona hakika sasa mtu ambaye aliweza na kuona kana kwamba sasa atakuja kuweza na kuleta freedom, tayari he is gone, gone and gone forever. Manzi akashindwa sana tena zaidi, atafanya nini? Atakuja kuweza na kutenda nini? Oh yeyai, kilio kikawa sasa ndicho na ambacho sasa manzi aliweza ni kubaki nacho. Maskini wa Mungu alikuwa tu ametulia star kama hii. Wakati tuna ambapo sasa ameweza ni kutulia, akapata para pa basi jamaa wetu amekuingilia. Kisha jamaa kukuja, chenye amemletea manzi ni kishuka, ishara ya kuonyeshana kwamba na kweti tayari jamaa ni kwisha maneno. Oi oi oi, ai. Angefanya nini maskini wa Mungu manzi wetu?
बहादुरी से नहीं लड़े थे।
Anakumbuka tu para basi maneno yake para bwanake. Huku kijana tu aliweza ni kumfahamisha Vavarai, mpenzi wako ndio para basi aliweza ni kukupenda sana tena zaidi, lakini ukweli na hakika ni kwamba nakwiti tayari he's gone, gone and gone forever. Ameenda na sidhani para basi kuna siku na ambayo sasa ataweza ni kuweza ni kurejea. Ameenda na sidhani kana kwamba kuna siku na ambayo ataweza para basi bila shaka ni kuja kuweza na kurejea Razmizi. Washalala wololoyaye Aisha, hapa ni kubaya sana tena zaidi, na maana para basi ya Razmizi duku brother mpenzi mtazamaji, ikawa sasa manzi alibaki tu na huzuni, manake angefanya nini wala angetenda kitu gani? Punde si punde jamaa aliweza ni kukuja wapi? Chek maneno. Zile nyakati za usiku usiku alipata demu yake. Alipata demu yake. Nakumbuka demu yake ni binti yake para pabasi nani?
आगे बन गया।
Ni binti yake para pabasi Radrod. Radrod ni watu namba sasa para pabasi wanakuja kuweza ni kuongoza katika hizi vijiji na kadhalika.
क्या कर रहे?
Alright. Mazar kuja kumuuliza Vavarai, umekuwa wapi?
किसी
Kuletwa huku. Sasa umekuwa huku wapi? Ha? Unajua vinye na sasa nimeteseka. Unajua vinye na sasa nimeteseka nikikutafuta Vavarai. Ha? Unafanya kila wakati ati mimi nakufikiria tu. Sina ati kitu ingine naweza nikafikiria. Kazi yangu ni kufikiria tu pale pa basi mwanaume.
खुद
Ha? Unajua vinye na sasa nakupenda. Unafanya mpaka pale pa basi nianze kupatwa na nini? Karibu sasa kio yoyo kiweza kunitoka. Jamaa akamwambia ndiroria huku andu-inĩ.
का है?
क्या पता
Mimi hata sitaki stori zako.
की थी ना हम कभी करेंगे।
Unajua sasa venye nilikuwa nimeanza kulia mpaka unafanya sasa moyo wangu badala udude du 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 unaduda du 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 du. Jamaa akamwambia no, kugeria. Hako kugeria kitu gani? Kugeria kitu gani? Unajua venye na sasa nimekuwa nikiteseka hizo masiku zote. Unajua venye na sasa nimekuwa sasa nikiteseka. Sijakuwa pale na mondo. Mondo akuja kuweza kuniambia maneno matamu matamu. Kwa nini uende na unajua kwamba na kweli nakupenda? Lakini jamaa akamwambia nimesharudi. Punde si punde babake akakuja kumuuliza, wewe Vavarai, ni nini na ambacho sasa pale pa basi unafanya? Kwenda kucheki. Jamaa alishaumilia. Kijana wetu ameshachomoka. Kijana wetu ameshaweza ni kutamburuka. Ameamua sasa kwenda manyumbani shisha. Ameamua kwamba na kweti sasa yuelekea pale manyumbani na yule farasi wake kwa jina kipenda Azad. Bado ni zile nyakati za usiku usiku.
साथ में जी
Bado ni zile nyakati za usiku usiku, ndugu brother mpenzi mtazamaji. Alitabaa na kutabaa na kutabaa na kutabaa na kutabaa.
पहले जा हमारी राय
Hakika zile nyakati za usiku usiku akaweza kutamaa na kutamaa na kutamaa na kutamaa hadi akaweza ni kuelekea para pa basi bila shaka ukiripenda ni manyumbani.
थोड़ी
Washalala aliweza ni kufika manyumbani. Sasa sistake ndio huyu kaye ke brother wa kwenda. Kwa nini ukaenda na huku tuambia kwenye umeenda? Ndĩrarĩ o gũkũ andũ-inĩ, nilikuwa tu huko kwa watu. Huyu mokoro ndio huyu Amaji, mamake para papasi kijana wetu, babake pia alikuwa kwa mtaa.
मैं ढूंढते ढूंढते कहाँ
Mtoto wangu sasa, unajua venye nimeweza kunitesa. Kwa nini ukaweza ni kuondoka? Nimekuwa nikikutafuta, nimekuwa nikifikiria hawa watu wameshaweza ni kukuangamiza. Kijana akaambiwa, we tutigio limomani tutigio kule kamuthia lile.
था।
We niki ni ndumu aga, wacha ujinga. Kamaze ndiko sasa kanamwambia Muni, ndiko kanamwambia jamaa wetu vijana sasa ataweza ni kufanya. Kakuja kamkumbatia babake, kaweza kumkumbatia babake star kama hiyo. Mamake naye sasa ndio huyu. Hakika mimi nikuona kwamba na kiti mtoto wake ameweza na kurejea.
और अब बच्चा
Asante sana Mardadi. Nunasikia kwamba na kiti kumeshatangazwa kwamba na kiti sasa kutakuwa na mashindano ya farasi.
Ambaye ataweza na kushinda. Akishinda basi wale wanakijiji wataweza na kuruhusiwa kuweza na kupata freedom na wataishi maisha yao kivyao. Huku jamaa aliweza na kufahamisha dadi, nimekuja na zawadi. Akaweza kufahamisha Vavarai, hii farasi ikionekana kwetu kwanza na sisi ni maskini, itakuwa ni mbaya. Juu sasa kwa huko wewe kama ni maskini kuna kitu haufai kuwa nacho.
smart
Unaona? Kuna kitu haufai kuwa nacho. Sasa kijana alifahamishwa hii tunafaa tuipelekee serikali.
कहां से लाए?
Vikram सिंह को घोड़ा है।
Lakini akafahamishwa hii nilipewa na Vikram Singh, kwa hivyo siwezi nikampatia mtu yote.
मारे गए डाकू
Akaanza kufahamishwa hii kitu hata ni mrefu, itakaa wapi? Hapa hakuna fence ati yenye ni mrefu kuliko huyu farasi, atakaa wapi? Jamaa akamwambia no, agikarire nyumba huyu, labda sasa akae kwa nyumba,
और वो खुद हमें देके
labda huyu farasi hawezi ni kukaa kwa nyumba, otherwise kuniambia ati niweze kuipatiana kwa serikali, ai, hapo kuna kitu na ambacho siwezi nikafanya. Kama kuna kitu na ambacho siwezi nikafanya ni kusema ati kwamba na kitu nampatia na para basi bila shaka ni ufarasi, ati niweze kumpatia na kwa serikali.
को कोई
Hicho ni kitu, ni jambo na ambalo sasa hakika hata hakiwezekani hata kidogo.
से हक ले।
Alright, asante sana.
लेकर घूमने पे जो दुर्गति होगी।
Mzee anasema sasa itahatarisha maisha yetu. Hatuwezi tukakaa na huyu farasi ardhi hizi. Hatuwezi tukakaa na huyu farasi.
ये घोड़ा किसी ने देख लिया तो
Unaona? Anasema kwamba naketi sasa hawezi akakaa na huyu farasi hata kidogo.
कल नहला देंगे।
Lakini sasa ilibidi watakuja kuweza kumuingiza ndani juu akikaa nje ataonekana, na akionekana itakuwa sasa ni kitanzi. Itakuwa sasa para basi bila shaka para basi ni balaa. Itakuwa sasa para basi ni balaa hizi. Na anapenda kamunyweso. Yule farasi anapenda kamunyeso sana. Sasa aliamua kukalia kwa kitanda.
खुद तो आए ससुर संग
Mzee akasikia. Aya, ni kiki yake ka. Kucheki ni kitanda. Haya, niko ila hii. Si ukasema unataka kulalia kitanda tukutafutie kitanda yako. Sasa unawezaje ukalalia kitanda ya mzee?
देते हमारे खाट पे हम ही सोएंगे।
Wako wakile koira hii sasa ni kuilo, hii ni kuilo kabisa, hii ni kuilo kabisa kabisa. Alala yaye. Salala.
कह दिया
Ikawa sasa ndivyo hivyo. Aliweza kumchukua na kisha kaiza kumpelekea baba.
देखना वो एक सब
Baba yeye huanga sasa para basi analisha farasi na kadhalika. Kwa hivyo baba aliweza na kufahamisha kuna pahali ambapo sasa Vikram Singh alikuwa anamweka huyu farasi mara na wakati wa kwanza. Kwa hivyo hapa ndipo pahali ambapo sasa utaweza na kumweka yule farasi, na enyewe Azada nakumbuka sasa ili jumba. Wabe wabe wabe, nimeletwa kwa basement zangu.
बढ़िया है।
Farasi anafurahia zaidi, farasi anafurahia sana tena zaidi. Ameweza finally kufika pale pa basi na ambapo anafaa kuweza ni kukaa. Asante sana.
अच्छा
Alright.
तो नहीं, हम और तुम है और जो हमाओ नहीं तुमाओ कमरा है।
Barabara. Augo waiga mundu. Thank you muno.
आसमान के नीचे
Haya, kisha sasa jamaa kama kuweza ni kudoza razinzi, aweza ni kutulia huku sasa yule farasi akafungiwa star kama hiyo.
हमें मंजूर है।
Asante sana. Haya, kijana sasa alikuja kupata babake. Juu unasikia kwamba naketi babake anafanyanga kazi pahali na ambapo huanga kunawekwa mafarasi. Sasa alikuja kuomba chakula cha yule farasi juu sasa farasi hawezi akakaa njaa, unaona?
अकाल पड़ जाएगा यहाँ।
Yule farasi hawezi akaendelea kukaa njaa. Kwa hivyo alikuja akampata babake.
करेंगे
Kamwambia mzee, sasa mimi nataka unipatie pale basi chakula cha farasi.
नहीं।
Kamwambia hapana, unataka kuniingiza kwa ngori zako.
हाँ?
इतने टेढ़े जवाब दोगे
Kamwambia sasa, si unaniumia tu chakula. Chakula tu kidogo ya farasi. Akaambia kichwa yako ni mzuri.
रख ली
Kichwa yako ni mzuri kweli. Unajua vizuri sana tena zaidi.
नहीं
Ukionekana ukitoka na hizi chakula ardhi hizi, kuna masoja before utoke ardhi hizi. Kwa hivyo ukionekana itakuwa ni baraa. Kamwambia ni sawa, haina shida. Ndike hali ogiraga irio. Hapo ndipo pale ambapo sasa nitaendea. Kama sasa kukuja pale mzee anakuja kuchukua zile chakula za farasi. Alikuja sasa kuchukua zile chakula, check maneno.
है ना, 2 किलो
Na akasema ametumwa na babake juu hakuanga na chapa, hakuanga na pesa za kununua. Kwa hivyo akakuja akasema nimetumwa na mzae, unipatie chakula ya farasi. Ye, unipatie chakula ya farasi.
ये खाते में का है?
Hai, Na anawezaje kutuma chakula ya farasi kidogo namna hii?
ना तो
Kamwambia ni kwa sababu ni farasi mmoja.
हमें
Ni farasi mmoja ambaye amekosa chakula, kwa hivyo unipatie chakula ya farasi mmoja.
दे दें सामान।
Okay, mzee akamwambia haina shida. Wacha sasa niweze nikukuwekea.
लाला इनकार कर रहा है, फिर घोड़ा चारा खाए ना खाए
Kare kama kanajulikana kwa jina pale basi Tiwali.
अरे
Tiwali mwenyewe sasa alikuwa ndiye huyo.
मना कौन ने करी है?
Na kisha kijana akaweza kufahamishwa Vavarai, unafaa pale pabasi uweze kuacha pale pabasi maneno mingi.
दे रे।
Punde si punde, Malkia naye sasa ni wakati anapita. Manzi wetu shasha.
तुम्हारे पिताजी का और खाएगा कोई और?
Wewe nikuulize, hii mambo yako ya kuapia na kudisapia ulianza lini? Niki. Sasa si niliacha tu tunaongea. Kitaka kupinduka kuongea na mzae nikapata piu, ulishaenda. Kamwambia pana, sasa singekaa hapo. Lazima ningeweza pale nikuchomoka. Ala. Tena ningepata hapo niweze kutandikwa tena. Nakumbuka venye nilitandikwa juzi. Hiyo mchezo siwezi nikataka. Kumbuka kwenye mwanzo mwanzo wa sinema, jamaa alitandikwa juu ya kuweza kuendesha farasi. Sasa hawezi akataka pale kichapo kama kile tena. Hicho ni kitu na ambacho sasa nakuja kumfahamisha manzi.
कोई इज्जतदार लड़का हमसे दौड़ लगाएगा क्या? गरीब और औरत बराबर कहाँ माने जाते हैं यहाँ?
मतलब ज्यादा फर्क नहीं है आप में और हम में।
Jamaa kamwambia manzi pale pa basi, kwanza niko na zawadi.
भूसर के वाले रहे
Kuna kitu hivi karibuni, kuna kitu na ambacho sasa nitakuja kuiza ni kukuonyesha. Juu sasa niko nayo zawadi. Niko na kitu mzuri sana ambacho sasa nitakuja kuiza ni kukuonyesha pale pa basi kwa muda usio mrefu hivi karibuni nitakuja kuiza
और का वजह
जानी
ni kukuonyesha pale pa basi bila shaka ukipenda ni kitu fulani.
Photo अभी।
Haya, jamaa ameshamaliziwa, akapatiwa chakula chake stara kama hiyo na akachomoka huko, akamwambia manzi, usiwe na wasiwasi. Hata hivi sasa anaweza na kufika kwake yule farasi, anataka kuweza kumpatia msosi aweze na kusosi, na unasikia kwa siku mbili, takriban siku mbili hivi, huyu farasi hajaweza na kusosi chochote. Sasa alikuja kumwambia Vavarai,
दिया है
tafadhali para pa basi kula. Oh, mimi nataka podi podi. Azadi ni wazimu yule farasi. Kamwambia yeye anataka podi podi, hataki ati mambo mingi. Yeye anataka para pabasi kamnyeso. Ile kitu na ambacho sasa para pabasi anataka. Anataka para kipenda kamnyeso. Haya, alimwekea kamnyeso, kampatia. Ah, namna hii, namna hii. Wacha nilewe bana. Unajua sasa budagu aliweza ni kudedi.
जाकर
Oh, amekufa jo, amekufa jo. Hii mambo ya kukaa namna hii sitaki. Lakini kijana alikuja kumwambia Vavarai, Azad, kuna msosi. Unaona? Anajaribu kumwambia para yule farasi Vavarai, kula msosi manake usipokula msosi utakuwa weak. Ina maana utaweza na kukosa nguvu. Utakosa nguvu Vavarai. Kula msosi. Lakini farasi bado ako na stress manake imekuwa ngumu sana tena zaidi kuamini ati kwamba naketi Vikram Singh ameiaga dunia. Imekuwa ngumu sana tena zaidi kuweza ni kuamini ati kwamba naketi Vikram Singh aliweza ni kuiaga dunia. Haya, akaanza para pa basi kukula tumandizi. Huko anamwambia Vavarai, unaona hata mimi nakula.
हाँ
Tukule Vavarai. Kikulia nie.
तुम्हारे हमसे नहीं
Vavarai utakula. Sasa alikasirika.
वादा किया है तो उसके सामने
Vavarai kula ama nikasirike. No?
गिराना मत,
Unaona venye mimi nakula?
जितनी मर्जी फजीहत कर
Tunafaa tukule sisi sote. Nasikia? Ndiraigua, ndigua gĩthũngũ niĩ. Mimi sikiangi kizungu, sikiangi kizungu jo. Haya, ikawa sasa alikuja para pa basi na yule farasi kwa jina kipenda Azad kuweza kupatana na Kamanzi Ketu. Kumbuka alimwambia Manzi ako na zawadi anataka kumuonyesha. Manzi alikuja akamwambia hii na ufarasi para pa basi ni mzuri sana.
हाँ, को।
Jamaa akamwambia huyu ni besti yangu. Huyu ni besti yangu sana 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 sana.
मुझे थोड़ा
Lakini sasa wacha aende kupanda yule farasi. Farasi aliamua kumwaibisha, cheki. Jamaa akamwambia hata hajaiza ni kukula siku mbili. Vavarai tafadhali usiniaibishe. Vavarai tukajabidhie. Tangu amchukue farasi hajawahi panda juu yake. Ameishi tu kuweza pale pa basi kumshika stara kama hiyo, lakini hajawahi panda. Lakini kwenda Kupanda ke? Mnajaribu kufanya nini? No, ni olimo. Farasi akatoroka. Salala. Mazi alimcheka. Mazi alimcheka mbaya mbovu. Manzi wetu aliweza kumcheka mbaya mbovu. Kare kama kwa jina ukipenda Janaki.
महाराज खाता
Lakini walikuja kuweza na kubonga.
भूख मार
Kamfahamisha Janaki, huyu farasi hajaweza ni kususi siku mbili. Na kwa siku nne zenye zimepita imekuwa tu para pa basi bila shaka ni kamnyweso tu. Ukienda para pa basi kumpatia msosi, anakunywa para kamnyweso kwa wingi. Chakula alikula tu siku mbili peke yake. Kwa hivyo siku mbili ambazo zimepita imekuwa tu ni kamnyweso, hajaweza ni kupata msosi. Lakini manzi alimpatia idea akamwambia, ende uchanganye hiyo kamnyweso na chakula, kisha umpatie, angalau ataweza ni kupata nguvu, aweze ni kukunywa ile kamnyweso ikiwa kiujiuji pamoja para pa basi bila shaka na nini, pamoja na hapa basi zile chakula, akule chakula pamoja na kamnyweso.
कड़क बात
Alright. Oh, nasikia harufu mzuri mzuri. Oh, hiyo ni harufu ya podi podi. Kakucha kuweza ni kukusosi. Alizosi kamnyeso para pa basi pamoja na chakula.
नहीं पड़े
Aliweza ni kukunywa kamnyeso pamoja na chakula. Kijana wetu akaweza ni kubambika. Ala, kijana aliweza ni kubambika. Sasa leo hii alijaribu pale sasa kuja kuweza ni kuweka zile magwanda juu yake, maanake sasa itabidi aweze ni kujifunza namna ya kumwendesha huyu farasi. Lakini Azad alikataa. Azad anakataa kabisa. Ni olimo ndikwenda ni. Ni olimo, mimi sitaki ujinga jo. Mimi sitaki ujinga. Mimi sikuno. Sasa nashindwa. Yaani na vinye nimekuwa mzuri kwako. Ha? No weno. Wewe ndugu hii wewe. Utakubali sasa niweze kukupanda juu yako. Otherwise sasa tutakosana. Ha? Tutakosana vibaya sana. Kaa peke yako na mimi nikae maisha yangu. Sasa alikuja kaisa kumwambia manzi, ai, yule farasi amekataa.
देख रहे उसके गम में साथ भी दे रहे।
Amekataa. Itabidi para papasi sasa nitakuja kuiza ni kufanya nini? Maanake sasa farasi amekataa kabisa.
क्योंकि तुम मस्खरे बनते हो।
Lakini alifahamishwa kwamba na kiti sasa lazima ujue namna na ambao sasa utadili na yule farasi. Uweze kung'ang'ana. Uassume sasa ni kademu unaingiza box. Ukiassume ni kademu unaingiza box, ung'ang'ane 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 mpaka ujipate uko juu yake. Unaona? Sasa itabidi para papasi bila shaka uweze ni kufanya namna hiyo. Otherwise itakuwa ni mbaya zaidi.
आप क्या रोएंगी?
पता नहीं, सांस रुक रुक के आ रही है।
बुखार तो नहीं लग रहा?
Manzi alimwambia kuna otherwise. Manzi alimwambia Vavari hapa hakuna otherwise. Lazima sasa para papasi uhakikishe kwamba na kweti yule farasi amekukubali. Sasa yale maneno namba sasa alikuja kuweza ni kumwambia mpaka kijana wetu akamwambia, you are reminding me of someone, unanikumbusha para pabasi mtu fulani. Kumbe manzi anamkumbusha kijana wetu, anamkumbusha para kuhusu Vikram Singh. Manzi anamkumbusha kijana kuhusu para pabasi ukilipenda ni Vikram Singh, manzi wetu shisha. Jamaa alikuja akamwamsha para pabasi yule farasi, akamwambia Vavari, sasa itabidi sasa tusikizane.
अब तुम्हारे पास भटकने
Hii mambo ya kuwa ati sasa tunakuja kuweza kubebana wana, mimi sitaki. Hii mambo ya kubebana wana, mimi sitaki. So ni ukubali sasa para papasi hii ili tuweze para kuelewana. Hii ni kamnyesho yako nitavunja na sitakuwa nakupatia. Ah, ni uraita njohi we, ni uradakaria we. Unamwaga kamnyweso bana, unamwaga podi podi. Ah, unanikasirisha, unanikasirisha, ni uru, ni uru, ni uru. Ni vibaya jo. Wala yaye. Akamwambia sasa nikubali niweze kupanda juu yako, ama kamunyeso hiyo itakuwa ile kamunyeso umekunywa hiyo ndio itakuwa ya mwisho. Farasi anakataa, farasi anakataa, yule farasi anakataa, Azad anakataa kibisha.
Azad
Jamaa akamchukua sasa pole pole, kisha ndikwenda gwĩkĩrwo niĩ yeye no mũhaka ndĩrĩgwĩkĩra hii lazima ipande juu ya na nĩ ũgũtiga ũrimũ lazima. Sasa anajaribu juu chini ili para papasi kuhakikisha kwamba na kitu anakuja kuelewana sasa na yule farasi nokari ngoma. Sasa alishindwa, kwani sasa ni shetani aina gani?
Lakini haku give up. Akaichukua polepole, chika maneno. Akakuja mbele yake akamwambia Vavarai, niliachwa pale pa basi na wewe. Kwa hivyo Vavarai, tafadhali kubali. Sasa akakuja polepole bila fujo. Rrrr, akamwekelea. Oh, kiuo ndo kwendaga fujo. Kwa hivyo huko unataka fujo. Kwa hivyo huko anga nataka fujo pole pole tu. Kijana akachukua para pa basi mshipi. Asante sana. Maridadi, ponzi kabisa, akafunga. Bas. Sasa ameanza kugain trust kwake yule farasi. Rrrr, akapanda juu. Aya. Yaani uko juu yangu? Eh? Ah, wewe umekuwa kibesti. Lakini sasa bado sijakubali, sijakubali. Ah, na si ulikuwa umesema mimi ni kibesti. Salala. Ikawa tena ni kifujo. Ai, chunga sana kijana. Ai, washalala. Vavara ni uguithiria muno. Mpaka sasa ukamuleka alichomoka kujionea. Vavara, lazima nikae juu yako. Mimi sitaki, sitaki bana. Sitaki ukae juu yangu. Toka. Azad anakuja kuweza na kuleta fujo. Azad shasha anakuja kuleta fujo. Jamaa kaanguka, kuanguka na kuanguka na kuanguka na kuanguka na kuanguka na kuanguka. Oi. Sasa anakuja tena. Rrrr. Vavari, lazima nipande. Lazima nipande. Farasi kama kuumiria. Nigothie leo. Hivyo vinye sasa unaenda, hivyo sasa ndivyo sasa tutaweza pale papa kuelewana. Lakini wapi? Bado anaanguka stara kama hiyo. Farasi hamtaki. Sasa kijana wetu alishindwa Govinda. Kijana wetu Govinda aliweza na kushindwa. Sasa hii ni mambo gani? Oi. Atafanya nini? Wala atatenda nini? Haya, aliweza na kudoze. Farasi alienda kazurura, kisha hatimaye akaweza na kurejea. Azad ni wakati na ambapo sasa aliweza na kurejea, na hapa ndipo pale ambapo sasa alicheki akaona enyewe hana mtu mwingine. Ilibidi sasa Azad aweze ni kukubali kwa maana kiti tayari Vikram ni kuisha maneno na anahitaji pale pa basi new owner. Wewe ukirori ukiro ukiro ndoka. Ah. After umeniangusha namna hiyo nasikia mwili yote inaniuma. Wewe, pole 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 kibeshte, pole kibeshte. Salala. Na sasa kakubali kuweza ni kuendeshwa. Asante sana. Ubeshti yao sasa para pa basi bila shaka ikaweza para pa basi bila shaka ni kuja kuweza ni kushika. Ina maana para pa basi ubeshti yao ikaweza ni kuja kuweza ni kushika. Ule ubeshti para sasa ukaweza ni kushika vizuri zaidi. Ina maana para pa basi ubeshti kati yake para pa basi Azad na kijana wetu ukawa sasa umeweza ni kushika vilivyo. Alikuja sasa para pa basi akampata Manzi.
लेते।
Na Manzi akamwambia, "Ai, you won his heart."
आजाद को देख के तुमसे कौन
Ya, umeweza ni kuwin para pa basi moyo wake Azad.
नहीं कहा,
Sasa nataka uwin mioyo ya watu. Demeto waliko. Sasa jamaa alikuja kumuuliza, unaniambia niweze kuwin mioyo ya watu niipeleke wapi?
लेकिन लड़कियों को
Lakini Manzi alikuja kumwambia kuna mashindano namba sasa para pa basi anakuja kuweza ni kuandaliwa, na yale mashindano ni ya farasi. Na mimi nikitazama vizuri naona huyu farasi wako ni farasi na ambaye sasa ni mzuri zaidi,
जीत तो लिया।
na kwa hivyo ukikubali tu, ukiweza tu kukubali huyu farasi unaweza ukamtumia na tukaweza para pa basi kuhakikisha kwamba na kweti mambo itakuwa sasa ni mazuri zaidi. Ukikubali huyu farasi tunaweza tukamtumia, unaweza ukamtumia huyu farasi ni kuja kuweza ni kuleta freedom.
छोटा।
Unaona, unaweza ukamtumia huyu farasi kuweza ni kuleta freedom. Lakini akamwambia sasa, mimi nikiweza kuwin heart za watu nitazipeleka wapi? Lakini aliambiwa fikiria na ufikirie zaidi. Kuna yale mashindano namba sasa nakuja kuweza ni kuandaliwa hapa karibuni, na yale mashindano ndio mashindano tu na ambao sasa yanaweza yakakuja kufanya nini? Yanaweza yakakuja pale pa basi ni kutusaidia. Kwa hivyo uweze ni kukubali, tuweze kujua namna na ambao sasa tunakuja pale pa basi bila shaka ni kufanya.
Uweze ni kukubali, tujue namna namba sasa tunakuja kuweza ni kufanya maneno. Lakini sasa Manzi watakuja kupatana para pa basi na James.
ये थोड़ा
Na James akatamani sana tena zaidi huyu farasi. Kwa hivyo Manzi akaamua kutaja kifiga cha juu ili James awachane na hii farasi. James akauliza, hii farasi kwani ni pesa ngapi? Anaweza kaniuzia hii farasi pesa ngapi? Nakumbuka sasa James yeye mwenyewe ni mzungu, kwa hivyo haelewi Kihindi.
अरे हम आजाद को कभी किसी को नहीं देंगे।
Lakini jamaa wetu alimwambia babare, mimi siwezi nikakubali kuweza kuuza hili farasi. Na walikuwa wamekubali pale kwa basi $11,000.
Well, the price was decided upon, wasn't it, Janaki?
Lakini sasa si alikuwa amekubali hiyo price. Janaki akamwambia sasa mimi hapo si huko, mimi sijui. Alikuwa amekubali lakini ni yeye tu amekataa. Kwa hivyo sasa mimi hapo sijui chochote wala lolote. Hapo sasa hakuna chochote na ambacho sasa mimi naweza nikafanya. Hata hivyo sasa para pa basi mzee naye sasa ni huyu oye yai. Hapa wanakujanga kuiza para pa basi ni kukaa maisha mangumu. Unaona? Babake jamaa wetu ndiyo huyo. Alikuja kuiza ni kufahamishwa babara hii. Kijanako aliwezanga ni kukuja hapa. Na wakati na ambapo sasa aliweza ni kukuja, haukuweza para pa basi ni kutufahamisha, haukuweza ni kupiga ripoti kuhusu kijanako ati ameweza ni kurudi. Na sasa umeweza ni kuhatarisha para pa basi maisha yetu, kwa sababu amekuja mpaka na farasi, na yule farasi anafaa aweze ni kuchukuliwa aweze para pa basi bila shaka ni kuwa ni farasi wa serikali. Unaona? Anakuja kuweza ni kufahamisha kwamba na kweti yule farasi anafaa kuwa para pa basi bila shaka ni farasi wa serikali, and there is no way wanaweza wakakubali. There is no way wanaweza wakakubali para sasa yule farasi aweze sasa ni kuendelea kukaa na kijana wetu. Kwa hivyo Mothe alikuja sasa kuanza ni kutishiwa maisha, maskini wa Mungu. Alianza para pa basi ni kutishiwa maisha. Unaona, alianza ni kutishiwa maisha, maskini wa Mungu, maskini wa Mungu para pa basi bila shaka Mothe alianza kutishiwa para pa basi maisha. Ebu tuweze ni kuchomoka para pa basi bila shaka ardhi hizo, tukuje kumpata para pa basi nani? Tukuje kupata para pa basi ardhi hizi, mambo imeweza ni kutulia namna gani? Wanakijiji wenyewe walikuwa ardhi hizi.
तो राय बहादुर
Huku wanakuja kuweza ni kusema sasa tutafanya nini?
दिन
Wanashindwa sana tena zaidi. Ni kitu gani na ambacho sasa hakika ambacho wangekuja kuweza ni kufanya ardhi hizi? Manake maisha imekuwa para pa basi bila shaka ni magumu. Kama kuna kitu ambacho kimekuwa ni kingumu zaidi ni maisha ardhi hizi. Maisha yamekuwa ni magumu sana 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 tena zaidi. Wakati huo huo kijana wetu aliweza ni kuingilia para pa basi na Azad, na akaweza ni kuwafahamisha kwamba naketi sasa lazima mimi nitakuja kuweza ni kuhakikisha tunakuja kuweza ni kupigania haki. Lazima tuweze ni kupigania haki na tuweze kuhakikisha haki inakuja kuweza ni kupatikana. Maanake sasa wanakijiji wako ardhi hizi wanajiuliza ni nani ambaye atakuja kututoa katika ile freedom. Wako na maswali mengi zaidi. Huku alianza kumblame babake jamaa wetu, wakimwambia kama naketi, kama sio wewe kumfichiria mtoto wako, ingekuwa sasa pale pa basi tunaongea story nyingine. Lakini kijana alikuingilia. Kijana aliweza sasa ni kukuingilia sasa. Alright. Kijana aliweza ni kukuingilia, akakuja na kisha hatimaye akaweza ni kuwapata pata para sasa wako ardhi wameweza ni kurelax na kadhalika. Asante sana Amardadi tena para pa basi bila shaka Ponzi tina Ponzi kabisa. Alikuja akaweza ni kufahamishwa na babake, hii ni tabia gani? Umeweza kuniaibisha sana. Umeniaibisha kwa nini?
मैदान में उतरोगे तुम?
Wewe ndiye namba sasa unafanya tupitie hizi shinda zote. Lakini kijana alikuja akamwambia, mimi nitaenda kwa hizo pigano. Hizo pigano namba sasa para pa basi mnakuja kusema ni pigano za kuweza kukimbizana. Nitaenda kwa hizo race na nitashinda. Nikishinda sisi sote tunapata freedom. Na nisiposhinda nitawapatia hii farasi. Huyu farasi anagharimu pesa mingi zaidi. Nitaweza na kuwapatia huyu farasi, tutaweza na kumuuza na tutaweza angalau kulipalipa madeni. Lakini nikishinda Tunapata freedom. Kwa hivyo hakuna hoja ati ya kushinda ati oh tunaogopa. Hawa watu tumeweza ni kuogopa kwa muda mrefu zaidi, na there is no way tutaendelea sasa ni kuogopa stara kama hiyo. Na kijana akaweza ni kutamburuka, lakini aliwaahidi na akawaambia kama ni kwenda kwa zile mashindano, mimi lazima nitakuwa katika zile mashindano.
हवा से नहीं कर रहा।
Alright. Unaweza ukanifahamisha unatazama kutoka wapi pale kwa comment section. Hebu niambie sasa unatazama ukiwa wapi? Kama hujaweza ni kusubscribe, hakikisha umesubscribe. Kama hujaweza ni kulike, uhakikishe umeweza ni kulike na uambie mabeshti kwa maana keti DJ Christ ni wacha nisiseme. Alright. Sasa walikuja kuweza ni kuchora na akaweza kuorganize mashindano. Kwa hivyo wazee wa kijiji walikuja wakafahamishwa, lazima muweze ni kutoa watu ambao watakuja kuenda katika yale mashindano. Wakaambiwa hapa ati hakuna chatio sijui ya lazima mtafute namna namba sasa mtaweza ni kufanya ili mkuwe katika yale mashindano ya The Rangers. Na mkiweza ni kuingia katika yale mashindano ya The Rangers, zawadi ambayo inapatianwa, kuna zawadi, si ati watakuja ati kushindana ati bure. Kushindana ndio wataweza ni kushindana, lakini wataweza pale pa basi ni kupatiwa 11 Turban Village, kumaanisha 11 villages zitaweza pale pa basi kuwa ni zao, ama ukipenda wataweza ni kupata freedom. In short, ile kitu watakuja kuweza ni kupata ni freedom. Hicho ndicho kitu na jambo na ambalo sasa wameweza ni kuahidiwa.
काका, दो सेर चावल और चीनी दे दो।
ऐसो है बेटा, अब तो खीर तभी बनेगी तब तुम्हारा भैया घोड़ा वापस कर देगा।
Lakini kumbe wakati huo
पूरे परिवार ने ना सुनने की ठान।
huyu sasa para papasi ni yule jamaa ambaye sasa huwa anawapatia chakula cha farasi,
भूसर में
lakini punde si punde shisha sistaki jamaa yetu alikuja kaweza ni kupatikana.
का पानी बंद तो होगी तुम्हारी
Na umkumbuke sasa huyu Gadhi, kumbe wamechora plan venye na ambavyo sasa wataweza ni kuhakikisha jamaa wetu hatafika kwa yale mashindano.
ठीक है।
Mudhi akaweza ni kuonyeshwa para pabasi bunduki, kuonyeshwa bunduki, akapatia na sasa para pabasi kila kitu ambacho kilikuwa kinahitajika. Lakini manzi wetu ameshajua, manzi wetu ameshaweza ni kujua hawa watu wako na nia mbaya. Unaona, manzi ameshajua kwamba na keti ya watu hakika kama kuna kitu na jambo na ambalo sasa wako nacho ni nia mbaya zaidi. Na kwa hivyo alikuja kumuuliza James,
दीजिए।
जमींदारों के घर पैदा हुई हो।
akamuuliza kwani wewe ni muoga wa aina gani? Hauwezi para pa basi ukaachana na farasi wake kijana wetu, hauwezi ukaachana na farasi wake Govid. Kama kushindana shindana kimwanaume,
भैया।
wewe ni muoga baba. Lakini babake akamwambia wacha, usijibishe, usijibishe baba Rai. Lakini mazi alikuja kaweza kuambia hii ni kukua coward. Nimesikia kila kitu, mumetumana either jamaa wetu amalizwe ama yule farasi auawe. Na kwa hivyo waliamua kwamba na keti sasa hata watamuua yule farasi, waweze kumkamata. Wakishaweza ni kumkamata, waweze ni kufanya nini? Waweze kumpeleka pahali fulani. Huku unaona sasa, wakati kale kabinti kalikuwa kanakuja na zile pale pa basi chakula cha farasi, manze aliwezanga ni kufuatwa na yule jangili juu hawakuwa wanajua pale ambapo sasa yule farasi alipo.
ने कहा
Sasa manze aliwezanga ni kufuatwa na akakuja kumwambia babake, kuna mtu fulani na ambaye sasa nimeweza nikupatana na yeye, mtu ambaye sasa sikuwa namjua. Na kumbe sasa wakati na ambapo sasa aliweza nikupeleka chakula pale na ambapo sasa yule farasi alipo, maskini wa Mungu, kumbe Azad alikuja kuiza pale pa basi bila shaka ni kufanya nini? Azad alikuja sasa pale pa basi bila shaka ni kuweza ni kupatikana sasa. Maskini wa Mungu Azad, cheko maneno pahali na ambapo Azad alikuanga, jangili akakuingilia kisha akasema, nataka nikuchukue tukupeleke ng'ambo ili uweze ni kutrainiwa.
ये सही, लेकिन तुम्हारी
Mudhi alikuingilia, mudhi alikuingilia farasi na yeye akaona sasa hii ni hali hatari, farasi akaweza ni kuepa. Mudhi na yeye maskini wa Mungu, farasi kuchomoka upande wa nje akaweza ni kukamatwa na kamba, manake gaidi hakuwa amekuja peke yake. Gaidi hakuwa amekuja peke yake, Alikuwa amekuja pale basi na magaidi wengine, kwa hivyo farasi akaweza na kukamatwa. Makosa. Ikawa sasa ni kitanzi. Aisha. Ikawa sasa ni kitanzi ya zoezi. Ai, farasi anakuja kuweza na kuleta shida. Lakini baba ameweza pale basi kukamatwa. Sasa alifikishwa mpaka pale basi kwa yule jangili kwa jina kipena James. Lakini James alicheki akaona huyu farasi ananisumbua kwa nini? Huyu farasi ananisumbua sana. Kwa hivyo James ni no. Huyu farasi hata anisumbua stare kama hiyo, acha nimuue. Lakini pundi pundi mazi wetu Janaki akakuja. Janaki akamwambia hapana, usimwangamize huyu farasi. Mpeleke hata kama ni ng'ambo,
You won't find another one like him.
hautapata mwingine kama huyu.
Don't you send him to England?
Mtume para pabasi upande wa England ili aweze para pabasi kutrainiwa.
Surely break him.
Badala ya kumwangamiza huyu farasi, mtume pale upande wa England. Na ukiweza kumtuma upande wa England aweze ni kutrainiwa, na ataweza para pabasi ni kuwa farasi na ambaye sasa anakuja kukusikiza. Why? Kumeharibika, kumedhuka mtazamaji. Washalala. Ikasemekana Azada ataweza ni kuchukuliwa na kisha hatimaye aweze ni kusafirishwa. Oyeyai. Jamaa wetu naye sasa kufika. Baba alipata para pabasi modheire kugongwa, amegongwa. Ningine hujawaiona. Alipata ile modhe kugongwa, amegongwa. Mazi ningine hujawaiona, na kisha kafahamishwa, babara kijanangu, nataka uje kwa maana kati sasa wamechukua farasi wako, wameenda na farasi wako. Kama kuna kitu wamefanya, wameshatamburuka na farasi wako. Wa ashalala. Na kama bado hujaniambia pahali unatazama ukiwa, ingia pale kwa comment section niambie mimi naitwa Mwangidu tu na wote kutoka pahali kama vile Kitale. Uniambie sasa unatazama kutoka wapi. Lakini sasa kijana kuja kuulizia sasa pale pa basi Azad pahali alipo, aliweza kukamatwa. Kijana alikamatwa. Woyeyai. Jamaa wetu aliweza kukamatwa. Nunasikia kwamba na keti sasa farasi anapelekwa pale pa basi upande wa England ili aweze ni kwenda kutrainiwa. Sasa para pa basi yule jangili aliweza ni kukuingilia. Baisar aliweza ni kukuingilia. Mondo. Ha? Unacheza na sisi. Oi. Manzi akaambiwa wacha ujinga. Usiende kumwokoa kijinga. Manzi alikuwa anataka kwenda kumwokoa, lakini alifahamishwa hapana.
और बेवकूफी में सूप भर का।
Kama unataka kumwokoa, heri vumilie para pa basi huu uchungu kidogo wa kuona jamaa akitandikwa kuliko uende kujaribu kumwokoa. Hawa watu hata wanaweza wakamwangamiza. Kwanza wakiona ati kwamba na kitu unajaribu kumtetea, huenda hata wakamwangamiza. Kwa hivyo tulia, jamaa sukumiwa mateso yake mzuri bila para pa basi stress, kisha wakati mwafaka ukifika wa kuweza ni kumwokoa, utakuja kuweza ni kumwokoa. Wakati mzuri ukiweza ni kufika wakuja kuweza ni kumwokoa, utaweza ni kuja kumwokoa. Jamaa alitandikwa kisha kahangiwa stari kama hiyo. Kwanza aote jua, kisha nyakati za usiku usiku aweze kuota baridi. Oi. Just imagine uweze kuota jua, uhisi joto, uombe pahali unaweza ukapata maji, kisha nyakati za usiku usiku uweze kuota baridi. Sasa nyakati za usiku usiku manzi wetu aliamua kukuingilia shasha. Manzi alikuingilia. Manzi wetu Janaki akamfungulia kijana wetu. Manzi wetu Janaki alikuja na kisha hatimaye akamfungulia kijana. Cheka maneno. Aliamua kwamba na keti sasa atakuja kuweza na kumwepesha zile nyakati za usiku usiku. Maanake usiku wenyewe huu bado ndio siku na ambapo sasa Azad alikuwa anapelekwa wapi? Alikuwa anapelekwa England. Manzi akamwambia Babare, wacha kujifanya ati umeboeka hapa. Ukiendelea kuboeka stara kama hii, utapata hautawahi muona Azad tena kwa maisha yako. Utapata hautawahi weza ni kumuona Azad kwa maisha yako tena. Kisha na maana Azad anasafirishwa. Wakati jamaa alisikia namna hiyo, akapata nguvu. Hata akiwa ametandikwa stara kama hiyo, hawezi akataka mtu na ambaye sasa anajaribu kucheza na yule farasi. Hawezi akataka mtu na ambaye sasa anajaribu kuja kuweza na kucheza na yule farasi. Sasa kama kuna kitu ni jambo na ambalo sasa hawezi akataka na hicho. Kwa hivyo alikuingilia sasa, alishafahamishwa pale na ambapo sasa Azad ameweza ni kuwekwa.
Kwa hivyo sasa kijana wetu aliweza na kukuingilia chiko maneno. Aha. Shh, Okiraki Azad ameanza sasa kumtrust kijana wetu kibisha, manake hata ameona kijana wetu amekuja sasa kuweza na kumwokoa. Munio inioro munio i geko ni keinioro kwa kando wale wengine ay wewe farasi Azad Azad kisha mateke washalala kisha da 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 asanta barabara horse kicks kisha kijana wetu sasa akamfungulia Azad faster faster, na kisha wakama kuweza ni kuipa wale magaidi warekera horse kicks, na kisha ikawa sasa ni rasasi za marasasi. Azad kumbe alikuwa ametrainiwa. Azad kumbe alikuwa ameweza ni kutrainiwa sasa na kijana wetu ukipenda Vikram Sina. Vikram Sina alikuwa amemtrain mpaka namna ya kuogelea. Kwa hivyo sasa wakati na ambapo sasa tu aliweza ni kufunguliwa stara kama hiyo, wakati tu aliweza ni kufunguliwa stara kama hiyo, akaanza kuogelea kule chini kwa chini, huku unaona sasa para pa basi marisasi yanamiminika stara kama hiyo, lakini wakaweza kutokea upande mwingine na hatimaye wakama kuweza ni kutamburuka. Wae enyewe sasa Azad ameweza ni kugain trust kibisha kibisha. Azad ameweza ni kugain trust yake jamaa wetu kibisha kibisha. Na sasa imefika wakati sasa waziri mashindano shasha, ni wakati na ambapo sasa mashindano yanakuja kuweza ni kuanza harakisha na maana sasa kuweza ni kutafuta mshindi ambaye sasa mshindi ataweza ni kupatiwa hakika ukipenda ni ushindi, na ule ushindi kumbuka para basi utakuwa ni 11 Taban Village. Asante sana, atapewa zawadi ya 11 Taban Village na waweze ni kupata freedom. Sasa hawa wanacheka wanashindwa sasa, kwani kijana aliwaambia ndio atakuja, lakini ako wapi? Unaona, si nilikwambia mtoto wako ile wa Delito, huyo mtoto wako ni mtoto wa wana. Oi, Desagu anakuja kusema sasa ati kwamba na kweti sasa mzee ni mtu na ambaye sasa aliweza kuwadanganya. Oi, Desagu. Lakini mzee wetu kucheki upande mwingine aliweza kumuona sasa Janaki, wakati aliweza kumcheki akamuona jamaa ndio huyu. Asante sana Govind, Govind ndio huyu anakuingilia sasa akiwa mzima mzima, akiwa mzima mzima. Asante sana maridadi, mpaka magaidi walistuka juu hawakutarajia ati jamaa atakuja. Hai, ndio unagithe ndagĩrĩirwo gũkorwo akuĩte we, huyu mtu anafaa kuwa amekufa. Ha? Huyu mtu anafaa kuwa amekufa, anafanya nini hapa hizi? Ile akabu ulikuwa unataka ati akufe. Lazima tupate freedom. Hiyo ndio kitu namba sasa lazima tuweze ni kupata freedom, lazima tuipate. Na kama hujaweza ni kusubscribe, hakikisha umesubscribe ndugu brother mpenzi mtazamaji. Hebu niambie unatazama ukiwa wapi, na uniambie next movie unataka nikuandalie picha gani. Juu sasa nataka nikuja kukuandalia another movie. Kwa hivyo uhakikishe ukiwatch hii picha unaacha comment hapo chini, uniambie unatazama ukiwa wapi, na uniambie sasa ungetaka tusalimie nani kwa kila movie. Mwisho wa movie tutakuwa tunasalimia mashabiki kadha wa kadha ambao wanakuanga wakituma comment zao. Alright. Kijana alikuja akamwambia dadi, sitaweza nikuangusha. Nimekuja sasa na Azad, na sasa this time round Azad amegain trust yangu kibisha kibisha.
भैया।
Alright.
जय।
Hata sister yake alimwambia Vaparai, tunataka freedom. All we want is freedom. Chenye tuna ambacho tunataka manze, tunataka freedom. Naye sasa para pa basi Ajit Singh demi yake sasa ukilipenda nani? Ajit Singh demi yake Vikram Singh ambaye anaweza ni kuiaga dunia, alikuja kamfunga pale kiremba chake sasa para pa basi Vikram Singh, na kisha sasa jamaa akafahamishwa, it is now time, it is now time, it is now or never. Nami nakufahamisha kama hujakaa standby, kama hujakaa chonjo mtazamaji, kama hujakaa proper, kaa chonjo, manake this time round, picha ni wakati linakuja sasa kushika mioto sasa. Kumbe gaidi alichomwadaga, kisha wakati mashindano yanaanza, farasi akakatwa. Aish, Azad Alikatwa para basi kwa mguu wake. Alikatwa kwa mguu wake na farasi zingine zikaanza kuanza para basi ni mashindano sasa. Huku unaona Azad ameweza ni kudungwa. Amekatwa. Sasa jamaa wetu akaweza ni kushindwa sasa. Nini kimehappen? Nini na ambacho sasa kimehappen Azad? Oh yeyai. Ni nini na ambacho sasa kimemfanyikia Azad? Ni nini na ambacho kimeweza ni kumfanyikia Azad? Kwa nini? Woi, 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 yeyai. Enyewe sasa ni vibaya sana tena zaidi. Ni vibaya zaidi. Washalala. Aisha, jamaa yetu akaweza na kuona hakika pale kuna mtu ambaye sasa ameweza na kufanya kitendo kibaya. Akaanza kulia. Lakini wakati na ambapo sasa Azad aliweza kunusanusa kile kitambara, wakati aliweza na kunusanusa kile kitambaa, hakika akaanza kukumbuka. Huyu sasa ni farasi wetu Azad. Akakumbuka kifo chake Vikram Sina, akakumbuka mateso na ambayo sasa aliweza na kupitia, akakumbuka mazoezi yote na ambayo sasa ameishi kuweza na kufanya mazoezi, akakumbuka upendo wote na ambao sasa aliweza na kuonyeshwa pale na Vikram Sina, akakumbuka yale yote na ambayo sasa ameweza na kufanyiwa, akakumbuka kila kitu. Hata wakati na ambapo sasa watu walikuwa wanataka kuweza na kumwangamiza vijana sasa para pa basi ameenda kwa vita na akaweza na kushindana, hata akikatwa bado alikuwa ana rise again. Akakumbuka hayo yote, akadodokwa na machozi. Ukira, ukira, ukira mundu, ukira mundu tuthie we nindarakara. Bash, farasi akakasirika, farasi alikasirika, nimekoinamia niguthie riu. Kai ndugeterere nyambe nduge ndiũkũrũga kana ngũtige. Bash, sasa ni mradi ndugu brother, mpenzi mtazamaji, manzina kufahamisha ikawa sasa ni kitanzi shasha kukuruka kara kukuruka kara nayo nayo mbio mbio shasha, na alikuwa ameachwa mbali zaidi. Sasa nataka uweze ni kuona venye Azad anakuanga na bio, venye Azad anakuanga na bio. Huku unaona unapita para basi kule vichakani shasha, wanapita kule vichakani, cheka maneno ni kumelia kumelia shasha. Na gaidi alikuwa na magaidi wake jangili alikuwa amepanga magaidi, huyu akapitwa na yeye. Ukienda ujinga unapitwa na wewe, ukienda ufara manzi unapitwa na wewe shisha. Ngai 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 ngai, cheko maneno hapa sasa nakufahamisha ni kitanzi. Jamani sasa ni kumeria farasi naye sasa amekasirika, lazima aweze ni kushinda. Hicho ni kitu na ambacho sasa farasi wetu ameweza ni kuamua. Azad ameamua kwamba nakatidhisha. Aya wewe, jamaa ametoka inama. Asante sana maridadi. Ponzi tina ponzi kawisha. Kikosi cha kimagaidi kilikuwa kimeweza ni kukarishwa standby ili kisha na maana kuweza para sasa ni kuhakikisha yule gaidi anakuja kuweza ni kushinda. Lakini kijana wetu na yeye anakuingilia kwa kuingilia sasa. Kijana wetu Govinda anakuja kukuja, anakamu kukamu sasa. Ni kukurukakra mbio mbio, narwa narwa. Aisha ai, sasa kuna gaidi fulani na ambaye sasa alikuwa ngaruti kando, kuna jangili fulani na ambaye sasa alikuwa ngaruti kando, akaamua kumvamia. Aya, unajaribu kuletea nani ujinga? Unajaribu kuletea nani ujinga? Kijana wetu ameamua ni kukamu kukamu na yeye shasha. Kijana ameamua sasa ni kukamu kukamu. Salala. Aya. Ai, wewe kwani bado uko hai? Ha? Na farasi wako kwani haumii? Sasa magaidi wanashindwa. Kwani jamaa wetu, kwani huyu farasi wake haumii namna gani? Na ni wote goli mo aboshuke. Aya, ama oh. Kagaidi kengine kakawekwa kando. Ina demo. Nimedungwa mpaka manyungurus. Wa! Amedungwa mpaka manyungurus yule jangili sasa. Huku sasa ni biu. Wa! Kukurukakara. Salala. Mashindano na kufahamisha sasa yamekuwa ni mengine hatari zaidi. Kijana wetu Vikram Singh ama ukipenda kijana wetu Parapabazi Govinda akiwa na yule farasi Azad ambaye alikuwa ni farasi wake Vikram Singh. Hapa ni narwa narwa. Farasi naye ameamua lazima aende mbio yake yote ili kufanya revenge ya kifo chake Ajay Devgn ama ukipenda Vikram Singh. Shasha ni kuweza kuwapita wale wengine.
Anawapita kama amesimama. Salala. Na usisahau kuniambia unataka which next movie do you want. Hakikisha umesubscribe kama bado huja subscribe at DJ Christ Movies. Why? Kumbuka original channel tushafika par 100,000 subscribers. Kwa hivyo hizo zingine zote ni fake. Hakikisha una follow yenye ishafika 100,000 subscribers. Why? Hapa sasa ni kitazi. Mwangi ni euro. Mwangi ni euro. Wekwa kando. Kuja kuletea nani ujinga? Ala, na kisha bado kutamburuka. Ametumiwa magaidi Mwangi ni euro, gongwa karasha. Aligongwa kichwa, kutambarizwa. Why? Huku sasa jamaa wetu naye sasa ni mbio mbio. Kijana wetu Govinda. Kijana wetu Govinda. Manze na kufahamisha ni kukuruka karanarwa narwa mbio mbio fasta fasta kuweza na kukuingilia wakiwa na azada. Why? Walianza kuapproach. Walianza na kukaribia sasa para pa basi crossing line. Huku jamaa wetu kwa upande wa Rwasha. Jamaa kwa nyuma kibisha. Lakini yule farasi nakwambia anakuja mbio ingine. Yule farasi anakuja mbio ingine. Cheki. Yule farasi anakuja mbio ingine hujawahi ona. Sasa akaongeza turbo. Nagothiĩ rĩu. Basha. Akaongeza turbo. Ngai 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 ngai. Ni kuweza kuwapita. Nĩgũthiĩ rĩu. Nĩgũthiĩ, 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 ni kwenda twendete, ni kwenda twendete shasha. Ni kwenda twendete. Akaweza ni kuwapita wara mengine. Sasa ikabaki sasa ni Jangiri shasha. Jangiri naye sasa akatoa nyahunyo. Uja hapa kwa nini unataka kunishida? Hiyo akawekwa kando. Na hiyo inaruhusiwa. Hiyo inaruhusiwa. Hiyo hata kama ni wisheri inaruhusiwa. Wewe ng'ang'ana mpaka uweze ni kufika. Jamaa yetu akaona unajaribu kunipiga na marisasi. Hii nyahunyu hii ulinitandika nayo. Wacha nikuonyeshe. Hii nyahunyu uliweza kunitandika nayo. Ona wewe ni uko iuo litoli. Hata wewe utasikia uzito. Leta hiyo bunduki, weka kando. Kisha sasa chukua ndondi. Ai, kijana wetu akakumbuka venye na sasa Vikram Singh alikuwa anafanya, akaamua sasa kufanya vivyo hivyo shesha. Manake yule farasi anakuwa na stability ingine wazimu. Yule farasi wake para pa basi anakuwa na stability ingine wazimu. Kwa hivyo jamaa akakuja na kisha de cheki. Yule farasi anakuwa na stable. Yule farasi stability yake inakuwa ni ya hali ya juu. Kijana wetu akakuja kisha wako karibu sasa kufika kwa crossing line. Kijana wetu akakuja kisha ruka kisha fanya somersault, pata jingiri teke wekwa kando. Asante sana. Na kisha akadandia farasi na wabia leo hapo hapo. Asante sana. Barabara ponzi kabisa. Hakika takia wawacha kunishika, unanishika na unaona tumeshindwa. Sasa gaidi anakasirika. Jangiri anakasirika stara kama ya, but all in all, hapa basi wana kijiji wakapata freedom. Sasa hakuna deni wako nayo, wameshapata freedom. Hakuna deni ya mtu namba sasa wako nayo, wameshapata ni freedom. Huku wakibaki kuweza ni kupata freedom star kama hiyo. Farasi naye sasa akiwa amefurahia star kama hiyo. Jangiri naye sasa akibaki kukasirika. Jamaa yetu naye sasa akibaki kuweza kumfurahisha bobo yake, sister yake para basi pamoja na watu wote wa kijiji. Huku nami nikicheki naona kabisa kabisa wakiwa wameshaweza ni kupata freedom. Na mmoja akaambiwa sasa mnaweza mkaenda kwenu, hatuna deni lenu. Asante sana, hatuna ubaya na nyinyi, mumetutesa for long, mumetutesa ya kutosha, lakini this time round ondokeni na mwende kibisha, ondokeni na mwende kibisha. Jamaa yetu akaweza ni kuibuka mshindi star kama hiyo, huku akiibuka mshindi, nami nikicheki naona picha tu, picha tu, mwisho mwisho. Wakati picha linakuwa ni mwisho star kama hiyo. Sasa kwa mashabiki wote ambao wamekuwa para pa basi wakituma comment, sasa leo hii ni siku yenu. Wewe ambaye umekuwa ukituma comment, leo ni siku yako. Nitasoma comment kadha wa kadha ambazo para pa basi zitaweza ni kuja para pa basi pare zikiwa za kwanza kabisa.
Nataka nisome comment za kwanza kabisa ambazo sasa huanga zinafika zikiwa za kwanza kwanza, na pia wale ambao huanga wanachelewa bado nitasoma zao huko mwisho mwisho. Wacha sasa niweze ni kuhakikisha nasoma comment kadha wa kadha ardhi hizi ili kuhakikisha kwamba naketi mashabiki wangu nyinyi wote ninawatambua, manake nyinyi ni watu wa nguvu. Hebu hapo kwa comment section, kama bado huja subscribe, subscribe na kisha utaweza kuniambia unataka movie gani next. Next unataka movie gani? Sasa hebu nisome comment kadha wa kadha hizi. Kuna mtu anaitwa Caroline, DJ fans gather here. Nakuona sana tena zaidi. Mwingine anasema nice job DJ, huyo ni Suzy Wambo, nakuona vizuri sana. Nice movie Kibi, anasema nice movie, bring another one. Hebu huku unaniambia unaitwa nani na unatazama kutoka wapi na ungetaka movie gani? Haya, kuna mwingine anaitwa Lena anasema yani fiti kabisa DJ Christ, asante sana. Mwingine anasema mimi naitwa Kelvin Geno, following you from engineer areas. Asante sana. Mwingine anaitwa sasa nani huyo? Mwingine anaitwa Deborah Boari anasema nice movies DJ, nakutakia mema, keep going DJ, I love you. Thank you, I love you all. Na hapa basi pia Mwenyezi Mungu awape pale maisha marefu, maisha mazuri ya kuweza pale pa basi kuwa ni maisha ya kifani, na nawapenda inshallah. Alright. Hivi karibuni ndugu brother, wapenzi watazamaji, hivi karibuni kwa mashabiki wangu wote ambaye sasa mtu anasemanga mimi ni fan, tutakuwa tunafanya delivery, whether uko upande wa Qatar, whether uko upande wa Saudi Arabia, whether uko upande wa Doha, whether uko Dubai, whether uko United States of America, whether uko Kakamega, whether uko Uganda, whether uko Tanzania, nitaweza ni kutengeneza merchandise. Ama ukipenda merchandise ni kitu kama vile pale hood. Unapata sasa sweta mzuri sana yenye quality mzuri, na kisha imeandikwa jina lako, na pia hapa mbele inaandikwa jina DJ Christ. Ama ili kuweza ni kuwa pale pa basi tusiwe na mambo mengi, wacha tuhakikishe zile merchandise, whether ni kofia, whether ni t-shirt, whether ni scarf, whether pale pa basi ni sweta, whether ni jacket, anything. Tutakuwa sasa tunaanza kutengeneza zile mahoods, tutakuwa tunaanza yani kutengeneza in short merchandise. Zile merchandise utakuwa pale pa basi unaingia pale online. By that time the next movie nitaweza na kuwapatia pahali ambapo sasa utakuwa tunaingia una request. Ukishalipia pale sasa ile merchandise inakuwa wewe ni fan ambaye ni member ambaye ameweza ni kusupport DJ Christ. So ukitembea pale mtaani kila mtu atakuwa anajua enyewe wewe ni shabiki wa DJ Christ, manake utakuwa unavalia pale pa basi vazi ama hood ambayo imeweza ni kuandikwa DJ Christ Movies Top Fan. Asante sana. Unaona? Yani tutahakikisha kwamba naketi itakuwa inaandikwa pale DJ Christ Movies Top Fan, kumaanisha wewe ukiweza ni kununua ile sweta hapa basi, hakika hata mimi naona wewe ni shabiki wa nguvu, manake mimi sina kitu ingine naweza nikafanya ila tu kuwapatia sinema na wewe kunisupport. Hakikisha utakuwa unanunua merchandise za DJ Christ. Namba yangu ya simu kwa wale ambao wanasemanga mimi nataka kununua soda leo hii, kwa muda mrefu sijawahi wapatia kanamba ka simu, lakini leo hii wacheni niwapatie namba ya simu ni 07 923 488 98. 07 923 488 98. Yani hiyo ndio original number ya DJ Christ. Kwa hivyo wewe ambao unasemanga hii mimi niko Qatar nataka kuweza kukutumia soda, haya ni sawa sawa, hata switi ya kamuti sijakataa, lakini nitahakikisha kwa mashabiki wangu wote nitaweza ni kuwatengenezea merchandise ambazo zitakuwa zimeandikwa DJ Christ Top Fan, kumaanisha wewe ni shabiki wangu. Asante sana. Otherwise tupatane in the next movie papa hapa at DJ Christ Movies hapa kwa YouTube. Kama huja subscribe, hakikisha ume subscribe. Otherwise jamaa walibaki kupata freedom na maisha yao ikabaki namna hiyo.
Maridadi.
बहुत